Umetulia tayari? Tuamshe? Twende? Basi jamani, ndugu zangu wapendwa, mimi naitwa ndugu PROSPER KESSY, ndugu mdogo wa Kapuchini, wa shirika la ndugu wa Kapuchini. Niko Dar es Salaam pale Msimbazi, Shrine ya Padre Pio, na hudumu pale kama mkurugenzi wa kituo cha Padre Pio pale. Nilikuwa parokia Mbagala miaka 7 kama paroko. Mwaka jana wakanipiga teke, wakaniambia sepa. Nikasepa zangu. Kama kawaida mapadri huwa hatuna mahali pa kulaza vichwa vyetu. Lazima kuamsha muda wowote tu. Yaani unapaki, unaweka gari, unaweka begi hapo sana muda wote kuondoka. Saa yote. Wale ambao mnasema padri wetu, oh, sijui ni padri wenu huyo kwio. Tulieni huko. Hakuna padri wenu hapo. Padri ni wa Yesu. Na padri ni wa kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki popote. Popote pale. Basi baada ya kupiga mdomo huo wa mwanzo mwanzo, naanza kama ifuatavyo. Ndugu zangu wapendwa, kanisa Katoliki kama zawadi ya Mungu kwetu. Nikianzia tu kanisa Katoliki kama zawadi, itakuwa kama nimeanzia nimekata mti juu, alafu nikaacha shina. Hebu tuanze kabisa, hata kabla haijaumbwa ulimwengu kulikuwa kuna nini? Kabla dunia haijaumbwa, pengine kadiri ya wanateolojia wanasemaje? Ilikuwaje? Viumbe vya kwanza kuumbwa kadiri ya katekisimu ya kanisa Katoliki, na hata nyinyi ambao tulifundishwa kwenye mafundisho tukiwa wadogo, viumbe vya kwanza kabisa kuumbwa ni malaika. Maanake kabla mwanadamu hajaumbwa, malaika wameshaumbwa. Na malaika wameumbwa wakiwa wote ni wema, wema, watakatifu wote. Na kiongozi wa kundi la malaika alikuwa anaitwa Lucifer. Alikuwa kiongozi. Na kiongozi huyu alikuwa ndio choir master. Choir master. Na alikuwa, tunaambiwa, alikuwa akifungua mdomo zinatoka mdomoni sauti 7. Mdomo wake mmoja tu, sauti 7. Kwaya yetu ina sauti ngapi? 4. Kwa hiyo bado hamjamfikia Lucifer, sio? 7. Kwa hiyo alikuwa ndio master, ndio mkuu, anaongoza baraza la mbinguni ambalo liliumbwa na Mungu mwenyewe. Lakini kadiri ya wanateolojia wanatuambia Mungu, ukitaka kuelewa vizuri, Mungu alikuwa akikutana na malaika. Ukitaka kuelewa ni kweli, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Mungu alikuwa na kikao na malaika mbinguni. Wakati akiwa na kikao na malaika, shetani naye akahudhuria. Hebu fikirieni jamani, shetani ana intelligence kubwa kiasi gani mpaka anahudhuria kikao cha Mungu na malaika mbinguni? Tutoke hapo, tusiende huko kwanza, turudi. Kosa gani? Shetani ametoka wapi? Baada ya Mungu kuwa na kikao na malaika, wanateolojia wanatuambia Mungu aliwaeleza mpango wake. Mpango alioueleza ni kwamba ana mpango wa kuumba viumbe vingine ambavyo sio malaika. Malaika akiumbwa ni all knowing, anajua kila kitu. Ndio maana sisi tukikosea tunasema mimi sio malaika, nimekosea. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu malaika wanaumbwa wakiwa wanajua kila kitu. Sasa Mungu akawaambia nitaumba viumbe vingine vitakavyoitwa wanadamu, na kazi yenu ninyi malaika ni kunitumikia mimi Mungu na hivi viumbe nitakavyoviumba. Lucifer kwa sababu alikuwa ni kiongozi, wazo halikumpendeza. Lakini Mungu akasema nafsi ya pili ya Mungu itakuja kuchukua mwili wa hivi viumbe nitakavyoviumba. Lucifer alikuwa hayupo tayari kutumikia mwanadamu wala Mungu. Ndio vita vikaanza mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 7, malaika Mikaeli anamngoa Lucifer na kumtupa kuzimu. Vita vinaanza. Lucifer wakati alipoasi, aliasi pamoja na washikaji zake, kampani yake, malaika waasi wakajiunga na Lucifer.
Na walio wema wakajiunga na malaika Mikaeli ambaye anaitwa ndio malaika wakipigana vita ya kimungu, nguvu ya Mungu. Sasa baada ya hapo sasa shetani ndio amejitokeza hapo, Lucifer pamoja na kampani yake. Kazi yake kubwa ni kumchonganisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo popote akawa anasubiri. Baada ya kumwasi Mungu, Lucifer akawa anasubiri Mungu aumbe hivyo viumbe. Mungu akamuumba Adamu na Eva. Baada ya kumuumba Adamu na Eva, Lucifer akaja kumtafuta mwanadamu huyu aliyeumbwa. Akaona akienda kwa Adamu, Adamu ni wa kwanza kuumbwa na ana uzoefu wa Edeni, anajua. Akaona huyu jamaa anaweza kanishinda akili. Kilichofanyika, kabidi aende kwa yule ambaye hana uzoefu sana, Eva. Akaenda kwa Eva. Mungu alishawaambia msile matunda ya mti wa katikati, ila you will surely die, yani hakika mtakufa. Kwa Kiebrania moth moth, utakufa. Hayo sio maneno ya kubembeleza hayo. Ukila utakufa. Sio kwamba ukila pengine unaweza ukafa labda, yani sio maneno ya kubembeleza, ni maneno makali. Yani hayana chenga, amenyoka. Ukila utakufa, you will surely die, utakufa. Hakukuwa na maneno ya kumumunya hapo. Mungu ndivyo alivyowaambia Adamu na Eva. Sasa nyoka akaja. Lucifer alikuja kwa umbo la nyoka. Akaona akienda kwa Adamu, Adamu ana uzoefu. Akaenda kwa Eva. Alipoenda kwa Eva, Eva hayakumbuki maneno ya Mungu vizuri. Nasoma kitabu cha Mwanzo, utaona Eva hayakumbuki maneno ya Mungu vizuri. Lucifer huyu kupitia joka hili sasa anaenda anamuuliza eti, yani unajua eti, unajua mtu akwambia eti, alishaambiwa mtakufa, lakini shetani anasema eti Mungu amesema kwamba mkila matunda ya mti mtakufa, eti. Eti. Yani kama eti nini? Eti. Eti mtakufa. Eva akasahau, akasema Mungu amesema tusile wala mti tusiuguse. Ameongeza vitu vyake kana kwamba una shoti kama umeme. Mungu hajasema msije, yani msije mkafa, msije, yani msije. Unajua mwambia mkila mtakufa, yeye akasema msije mkafa bure, yani kama msije mkajifie. Amepunguza ukali wa maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu hayapaswi kuongezwa wala kupunguzwa. Mungu akisema mimi ni wokovu wa watu, huhitaji kufafanua. Unafafanua nini? Mimi ni wokovu. That says the Lord. Nimesema mimi ni wokovu wenu. Huhitaji kuongea chochote. Kwa hiyo Eva akajibu vibaya, na kutokujua kwako maandiko ni rahisi sana shetani kukukamata. Wapo wengi ambao hawajui maandiko, wakianza argument na watu wanakamatwa kirahisi. Jifunze, Eva amekamatwa hapo kwa sababu ameyasahau maneno ya Mungu. Na wewe tengeneza urafiki na maandiko matakatifu ili usishindwe na shetani kirahisi. Yakumbuke, kumbuka pia hata desturi zako za Kikatoliki. Mtu akikufundisha kitu tofauti ukumbuke, mwambie hii haiko hivyo. Eva, shetani akamwambia, shetani anayakumbuka maneno, anasema, lakini anayakanusha. Mungu anasema, Mungu anajua mkila hakika hamtakufa. Anatumia hakika, hakika hamtakufa. Na ndipo kishawishi kinaingia cha kwanza hapo. Eva anakula tunda, anampa na Adamu. Baada ya kumpa Adamu, ile oda iliyokuwepo inaharibika na kuwa hakuna tena amani. Wao wenyewe wamejiona wako uchi, viumbe havielewani. Adamu anza kujificha, urafiki wao na Mungu ukaanza kuvunjika, dhambi asili ikaingia.
Mwanadamu akaingia kwenye dhambi. Ikawa hivyo. Nisibaki sana nyuma, nataka niende haraka haraka ili nikukonektie mpaka tufike kwenye kanisa Katoliki, yani kwenye mada ya leo. Sasa tunajua vizuri tangu wana wa Yakobo wakamuuza Yusufu Misri, baadaye wakamfuata Yusufu Misri wenzake, baadaye wakaja kutoka na Musa kutoka Misri, wakapita nchi ya jangwani, wakazunguka kule jangwani miaka 40. Kwa nini safari ilikuwa ndefu hivyo wakati sehemu fupi sana? Ni kwa sababu nguzo ya moto na ya wingu ilikuwa inatangulia mbele, ikisimama na wao wanasimama, ikitangulia na wao wanaenda, hawapaswi kusogea kwenda mbele ya nguzo. Kwa hiyo nguzo ilikuwa inazunguka. Lengo ni nini? Ni Mungu anawakwepesha na makabila makali kule jangwani. Akaenda nao mpaka nchi ya ahadi. Walipofika nchi ya ahadi, lakini kabla ya kufika nchi ya ahadi walikutana na makabila kule jangwani. Waamaleki wakaanza kupigana nao. Nakumbuka Musa akanyanyua mikono juu. Walivyoshindwa, akishusha chini wanashindwa, akipandisha wanashinda. Kwa hiyo Mungu akawapigania, wengine wakafia jangwani, wale walalamishi, wenye kusengenya sengenya, wenye malalamiko, unajua na nini, utafia jangwani. Wachana na hizo tabia hizo za manunguniko, ridhika, uwe na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani utakuepusha na mambo mengi. Shukuru, shukuru. Basi mpaka wakafika nchi ya ahadi. Wakiwa nchi ya ahadi, wakafika kule, wakakaa, wazee wengine wakafa. Nakumbuka Joshua kabla hajafa akamwambia, jamani, Mungu ndiye, msisahau nyie kizazi kipya mliozaliwa katika nchi ya ahadi, msisahau matendo makuu ya Mungu. Msisahau. Na nyie kama wazazi mlioko hapa, watoto wenu wanaozaliwa nchi ya ahadi, ambao hawajapita jangwani, ambao hawajui mateso mliopitia na baba, wale waliozaliwa kwenye geti, wakumbusheni matendo makuu ya Mungu aliyowatendea. Walizaliwa kule, baada ya kuzaliwa kule wakaanza kutendea tena dhambi kule kwenye nchi ya ahadi. Ndio ikatokea sasa wakapelekwa utumwani, wakapelekwa Babeli. Wakiwa kule Babeli wakaanza kuumia, wakaanza kujifananisha na watu waliolala makaburini. Zaburi ya 88, ile wimbo tunaoimba, maombi yangu na yafike mbele, maimbilizi yake wanasema tumejifananisha na wafu walio makaburini. Ni wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, wana maumivu, wanalia, wanajifananisha, yani matatizo, wanaona kama Mungu amewaonea hivi. Na Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Marduk, wakaona kama Mungu wa Israeli amekamatwa na Marduk wa Babeli, wakaona hata Mungu wao yuko utumwani. Kwa hiyo wakalalamika, wakalia. Baadaye Mungu akamtuma Ezra, akiwa kina Ezra na kina Nahum, wakawatoa. Lakini Mungu alimtumia mpagani kuwaokoa kutoka Babeli, akawaokoa. Walipofika katika nchi yao hawakupokelewa vizuri. Wale waliobaki katika nchi yao wakaona wenzao wanakuja, hawakuwapenda tena, matatizo tena. Wakafika kule, Isaya anawaambia, inuka Israeli, inuka uangaze, acha uhofu hofu hapa, jenga tena hekalu lako. Wakajenga hekalu, wakaendelea. Wakitenda dhambi wanatumiwa nabii, hivyo hivyo ikaendelea, ikaendelea. Wakikosea wanapewa kibano, hivyo hivyo wakaendelea. Sasa baadaye wakaja Warumi mwishoni mwishoni, sasa kabla tujaingia kwenye agano jipya, wakaja Warumi wakaweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanalia, wanasema, Mungu tunaomba ututumie Masihi aje, Masihi aje. Basi ndio tunaingia kwenye agano jipya sasa. Najaribu kufanya summary ili uelewe mwanzo wa imani yetu. Tuko agano jipya sasa. Agano jipya, kabla tujasema mambo ya Yesu, turudi kidogo hapa kwenye vitabu vya Musa hapa. Tumepita hapo haraka sana. Vitabu vya Musa vile vitano, Mungu alitoa agizo kwa Israeli, aliwapa amri na maagizo. Kwa Kiebrania tunaitaga Shema. Aliwapa Shema. Hiyo, sikiliza Israeli, Bwana ndiye mmoja, umpende kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Sasa hii ilikuwa ni kama sheria kwa Israeli. Ilikuwa ili kukumbuka haya maneno, ilibidi watengeneze kitu kinachoitwa tefilin kwa Kiebrania. Unaweka kama kiboksi, kama saa, unavaa kwenye mkono wa kuume, unavaa hapa Mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu. Mtu akikutishia unaweza kumtandika moja hapa, sio mchezo. Weka hapa ili mkono huu wanachukua amri za Mungu, wanafungia, wanaweka kwenye kibox, wanavaa kama saa, ili wakati wanafanya kazi wasije wakampiga mtu, wasije wakatoa rushwa. Yani kila kitu wanachofanya kwa mikono yao kiwe kitakatifu. Kingine wakawa wanaweka hapa kwenye panda la uso, tefilini hapa. Wana affect network yote, namna ya kuwaza, namna anavyofikiria, yani yote weka neno la Mungu hapo. Wakafungia hapo. Kwa hiyo unatembea, badala ya kupiga umbea, ukimwona mwenzako pap, unastuka, we sikiliza Waisraeli, na ile sikiliza Waisraeli. Kabla ya toka nyumbani, kuna kibox kingine kinaitwa mezuza, wanakiweka kwenye mlango pembeni, upande wa kuume wa mlango. Kabla hajaondoka anachukua mkono, anakigusa kibox, anabusu. Bwana kubariki utokapo. Akirudi, Bwana kubariki uingiapo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna nafasi ya kumwacha Mungu. Mazingira, maeneo yote, kazini, wapi. Kabla hujalala, kuna kwenye tendego la kitanda maneno yameandikwa. Kwenye miimo na vizingiti vya mlango yapo. Umbea utapiga saa ngapi? Utatenda dhambi saa ngapi? Kwa hiyo ilikuwa sio mchezo. Sasa hata sisi jamani, tunahitaji Mungu aingie kwenye mambo yetu, ujue. Kuna baadhi ya maeneo Mungu hajafika. Kuna biashara tunafanya ni za kuumiza watu. Kuna mtu unaweza kukuta labda anauza mboga, mboga amepiga dawa juzi, kisa amesikia kuna kongamano Kawekamo, anazikata haraka haraka aje auze. Na muda wa dawa ulizopiga mboga hizo bado hazijaisha, muda bado. Watu tunakuja kula huku tunaugua kansa. Bado Mungu hajaingia kwenye kazi yako. Unauza nguo sijui za cotton. Hai jamani, njoo chukueni cotton kutoka Take Uturuki. Kitu wala sio cha Uturuki, ni cha China. Mtu anauza kwa ujanja ujanja. Bado Mungu hajaingia kwenye kazi yako. Hapo ni wafanyakazi wazuri sana wa samaki. Samaki unaona wanataka kuchina, wanataka kuoza, unachoma formalin, ile dawa ya kuhifadhi maiti. Ili mnashangaa nini? Mnajifanya kama sio nyie. Mnajifanya sio nyie. Tulieni, tulieni sasa. Ngoja niwaulize swali. Nakumbuka ile swali la Petro. Yule kijakazi alimuuliza Petro, sio? Marko sura ya 14 mstari wa 69. Je, wewe si mmoja wapo wafuasi wake mtu huyu? Akajibu, msijifanye kwamba nyie sio Wakatoliki, hebu fungueni midomo hapo. Je, wewe sikukuona bustanini pamoja naye? Je, wewe si mmoja wapo wafuasi wake mtu huyu? Je, wewe siye unayechuma mboga wakati umepiga dawa na unajua muda wake hujaisha? Ni wewe. Mnajifanya sio nyie? Je, wewe mama ambaye unafanya biashara ya samaki, sio wewe ambaye unahifadhi samaki kwa kutumia dawa ya kuhifadhia maiti ili nzi asije akasogea? Unasafirisha zinaenda Dar es Salaam, zinaenda Kongo, watu wanakula wanaugua kansa. Na kuambia ni wewe. Sasa ndugu zangu wapendwa, hilo swali nitakuwa nalitumia tumia sana. Mkijifanya kuguna kana kwamba hamna kitu kimetokea, najua ni nyie, ni nyie. Mimi siko hapa lengo la kuongea tu hewa hewa. Naweka dawa kwenye kidonda upone, uache hiyo tabia ya kuacha kumweka Mungu kwenye kazi yako. Watu wapone. Sasa hivi binadamu tumekuwa wanyama, hatuogopi. Tunaua wenzetu kisa tunataka hela. Bado Mungu hajaingia kwenye kazi. Mtu unapika chips hapa na mafuta ambayo yamekaa mwezi na zaidi. Nzi wameangukia huko. Mijusi, panya amefia huko, ukachuja, alafu unapika usiku. Mafuta ya transformer tena. Unakula chips zinasimama tumboni kama zinasujudu. Digestion hamna. Huyo ni mwanadamu huyo, mwanadamu. Yaani mwanadamu amekuwa mnyama, bora hata ukutane na nyoka upambane uchukue fimbo, lakini mwanadamu anakuwa kisailensia. Watu wamekuwa na roho mbaya, roho mbaya.
Tunauana hapa, tunakimbizana hapa, lakini wauaji ni sisi wenyewe. Tunaumizana ndugu zangu. Ukienda dukani unakuta nyama imechinjwa juzi, wala haina mpango wa kuoza, imetulia kama maua. Na ukienda kununua nyama, formula hii sasa, ukienda kununua nyama ukakuta duka halina nzi, sepa. Ukikuta duka linarukiwa nzi, nenda kashirikiane na nzi mmalizie kilichobaki. Ukienda kununua mboga ukakuta hazina matobo, achana nazo. Nenda nunua mboga ambazo zina madirisha madirisha. Manake testa ya Mungu tayari imeshafanya kazi. Wadudu ni testa ya Mungu. Kutest, is this okay? Lazima watoboe toboe hapo. Ukiona imetobolewa tobolewa, nenda kamalizie sehemu iliyobaki, katikati malizia. Lakini hizi mboga zinaonyoka kama rula hivi, jeusi hivi linapendeza kwa macho. Fertilizer imepigwa hapo, booster za kutosha. Unakula mboga hata usikii test yote. Watu tumekuwa wanyama wewe. Unamwangalia nani? Nafikiri sio nyie. Ndio nyie. Ndugu zangu wapendwa, turudi kwenye ukweli sasa. Kwa hiyo kwa Waisraeli kazi yani zilitakatifuzwa, walivaa tefilini hii kila mahali, yani mikono yao ifanye kazi itakatifuzwe, namna ya kufikiria kutakatifuze, hata moyoni mawazo yao ya kimungu, kila kitu wanachokifanya Mungu yupo. Lakini sasa hivi tunafanya biashara ambazo ni minus God. Biashara minus God ni sifuri, ni maumivu, ni mateso. Watu tunakula, tunarusha, tunatumia mkono wa kuume wenye nguvu kupiga watu. Ndoa zina maumivu, watu hawana raha, kana kwamba Mungu hajaingia. Ni wangapi hapa ambao mna ngeu usoni kwa ajili ya makonde ya ngumi za watu waliowakosea waume zenu? Wapo hapa. Lakini mama, na wakati mwingine mnapenda kuwafichia siri waume zenu. Nasema nilianguka bahati mbaya. Unaangalia. Kumbe jana umepigwa kofi. Bado Mungu hajaingia kwenye kazi zetu. Kwa hiyo bado kwa kweli Mungu bado hajaingia. Kwa Israeli walikuwa very serious kwamba Mungu atawale kila mfumo wa maisha. Yaani aingie. Tuassume Mungu akitawala katika kila mfumo wa maisha, na kuambia mkienda serikalini hamna rushwa, hakuna kunyanyasana, yani kumenyoka hivi kwa sababu Mungu yupo kila mahali. Kama CCTV. Unaenda kuchukua cheti sijui cha kuzaliwa, hakuna rushwa. Unakipata unarudi zako nyumbani. Hujakaa vizuri, ajira hiyo hapo. Unasoma hujamaliza, ajira iko pale inaning'inia kama embe dodo. Lakini kutokana na unyama wa wanadamu na ubinafsi uliokithiri, Mungu bado hajaingia. Watu wanakanyaga migongo ya watu afu wanasalimia watu, habari zenu. Mimi umenikanyaga mgongoni na viatu vigumu, alafu unasalimia watu habari yenu, hujali maumivu yangu. Kuna usemi unaosema kama tembo amekanyaga mkia wa panya, alafu na wewe unaona ni sawa, panya hata kuheshimu. Kama unamuona tembo amekanyaga mkia wa panya, panya analia, ondoa mguu mzito mno, wewe unacheka unasema panya amekanyagwa. Panya akitoka hapo hata kakusalimie, nakwambia. Elewa vizuri, tafsiri utajiji mwenyewe. Tuondoke huko. Bado neno la Mungu halijaingia kwenye maisha ya kawaida, ya kawaida. Na kingine hapo, kabla tujatoka kwenye Agano la Kale, ili tuingie kwenye Agano Jipya, baadaye tuingie maisha ya kanisa Katoliki kama zawadi. Yoshua bin Sira sura ya 3. Huwa napenda sana kukoti. Kuna clip yangu inazunguka sana kwenye mtandao sasa hivi. Nimeongea nikasema, ukijaribu kuangalia Agano la Kale lote hili, Mungu amefanya kazi na watu wanyenyekevu. Hakuna mahali, hata Biblia nzima pamoja na Agano Jipya, hakuna mahali ambapo Mungu amefanya kazi na watu wenye majivuno. Hamna. Hakuna. Kwa hiyo, hiyo ndio staili ya Mungu. Tujifunze kuwa wanyenyekevu. Wengi wetu tuna ubabe kupitiliza. Mungu anakataa kufanya kazi na sisi kwa sababu tuna majivuno mno. Mwanangu ukifanikiwa uwe mnyenyekevu. Yoshua bin Sira hiyo. Mwanangu ukifanikiwa uwe mnyenyekevu. Wengi wetu tukipata mali tunakuwa na kiwewe. Tunahangaika, tunatesa wenzetu, tunajivuna, tunabadilisha hata style ya kuongea. Unakuta mtu ulikuwa unapita hapo sasa hizi, jamani ndugu zangu wapendwa, lakini umetoka sijui Kasponsor tu, umeenda India tu, umesindikiza mgonjwa. Umerudi huko, unasumbua tu, hello. How are you? Utafikiri bega linataka kuchomoka. Majivuno, majivuno tu. Mwanangu, unakosa nini? Kwani usikae na wenzako? Kama wewe una PhD, kama wewe una sijui civil engineering, sijui wewe ni master sijui wa nini. Yote hayo kama yanakufanya ushindwe kusema za saizi, haina maana. Unashindwa kusalimia wenzako, umeamkaje? Yaani umeweza mambo makubwa hivyo unashindwa na kitu kidogo hivi. Ndugu zangu wapendwa, unyenyekevu. Mungu anafanya kazi na watu wanyenyekevu. Na waombeeni. Hiyo ndio password ya maisha. Kama kuna kitu Mungu amekupa, hakilindwi kwa majivuno, kinalindwa kwa unyenyekevu. Go down, go down, go down. Nenda chini mwanangu, ulinde ulivyo navyo. Havilindwi kwa majivuno. Acha majivuno, utanyang'anywa. Na wengi wamenyang'anywa kwa sababu ya majivuno. Mungu amekubariki hapo, ulikuwa unakaa kwenye kinyumba cha chini sijui wapi. Leo umepanga, umeamua Mungu amekupa baraka, umejenga. Badala ya kuishi kwa unyenyekevu, kujua kwamba hivi vyote ni mali ya Mungu. Si jana tulisikia kuhusu tajiri na Lazaro. Maskini na tajiri wote walikufa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hapa duniani, huwa nilikuwa kwenye kigango fulani hivyo niliongea jana. Hapa duniani ndugu zangu wapendwa, kwenye hiyo point ya unyenyekevu kabla tujaingia Agano Jipya. Hapa duniani nani aishawahi kwenda kwenye sherehe hapa? Mshawahi kualikwa kwenye sherehe ya harusi? Mkaenda kwenye ukumbi. Ukifika kwenye ukumbi, ukumbi ni wa kwako. Kadi umepewa sio? Una jina lako. Unafika kule, umeshika pengine kibegi chako. Hebu samahani kidogo nichukue kibegi chako. Kina mama unakuta mkialikwa, unakuta una kibegi chako. Kipima joto. Unaenda kwenye sherehe ambayo si ya kwako. Sherehe ya watu. Hello, na umejipaka nini yako, umekuwa kama kinyau kimelamba damu. Jamani ni mfano tu, mimi ni comedian kidogo, mnisamehe kidogo. Unaenda pale, hello jamani, habari, hey, how are you my dears? Hi. Unakutana na asante, merci beaucoup. Hi. Anaenda anaweka hapo kwenye kiti. Kiti wala sio chako, meza sio ya kwako. Unaenda unaweka pale. Unatoka nje kidogo, unatembea tembea. Unakuja unakuta mtu mwingine amehamisha. Ameweka pembeni. Nani amechukua nafasi yangu? Naambia jamani, si ukae tu huko. Nasema jamani, ni watu wengine. Unashindwa kula sherehe kwa furaha, kisa kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako, umenuna. Baadaye unakaa tu unatoka zako, ni watu wengine bwana, unaenda kwa zako. Unaangalia. Baadaye unasikia mwenye sherehe anakuja anasema, jamani samahanini jamani, upande huu kuna wageni nimewaalika, samahani, naomba muhame kidogo mje huku my friends please. Mnaanza kuondoka kwa aibu. Mmeshagombania kwenye sherehe za watu. Mnaenda kukaa kule. Baada ya kukaa kule, baada ya sherehe kila mtu nyumbani, nyumbani. Hakuna mtu analala kwenye ukumbi. Ukumbi sio wa mtu yeyote, wote nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, pengine mlikuwa mnapigania mimi nataka nikae mbele nionekane, sijui nifanye nini na nini. Na mwenye jukumu la kupanga watu ni yule mwenye sherehe, kama ile injili ya Yesu ile. Lakini nyie mmeenda kupigania kwenye sherehe ya watu, mnanuniana kwenye sherehe ya watu, vyakula hata sio vyenu, viti sio vyenu, wala mna mtu ataondoka na kiti, mnagombania hapo. Na isitoshe mkimaliza kila mtu home, nyumbani, kulala, anaenda kulala kwake. Ndugu zangu wapendwa, hapa duniani ni ukumbini. Baada ya sherehe sepa. Uwe maskini uwe tajiri, mwisho wa sherehe, oh, mimi na gari sijui V8 sijui Suzuki na nini. Baada ya sherehe, acha hapo. Hakuna mtu amezaliwa hata na mia hapa, hata jiti. Wote hapa tulikuwa tunalilia nyonyo wote hapa. Hata kama unamwona mzee mmoja mwenye mstaarabu anajifanya kama yuko juu sana, amevaa suti, ulikuwa unalilia nyonyo wewe. Kwa hiyo huna cha kuringa, huna kitu cha kujivuna hapa. Boss, you know, I've got masters in Yo, kila saa unaongea Kiingereza unatusumbua hapa. Msukuma unaongea Kiingereza, you know. Unatusumbua nini? Ndugu zangu wapendwa, majivuno yamewanyima watu mengi. Majivuno yamewanyima watu wengi vitu vingi. Mungu amekataa kufanya kazi na baadhi ya watu kwa sababu ya majivuno yao. Na kuna wengine, nisema tena kwenye mtandao, nikasema kuna wengine, yani kwa jinsi ulivyo na tabia yako jinsi ilivyo, utapiga goti umuombe Mungu akupe milioni 10, hutaka upate milioni 10, kwa sababu ukipata milioni 10 wewe na tabia yako jinsi ilivyo, tutakukuta kwenye mtaro umekufa. Kwa hiyo ili wewe uweze kusurvive, Mungu atasema kiwango chako ni 500,000 tu. Piga goti, sugua miguu. Ni kama maskari. Maskari wanajua vizuri. Kuna baadhi ya maskari hawezi kupewa bunduki kwa sababu ni short tempered, ni watu wenye hasira za karibu. Utakutana na watu ambao wanakuudhi, watu ambao wamechefukwa, wanakutukana. Wewe kwa sababu una bunduki, usianze kuwamiminia risasi. Lazima ujifunze. Jaribu kufikiria wale watu wanaoendesha zile manuari za kivita, zile zenye nuclear bombs za Marekani, pengine wapo katikati ya bahari huko, majamaa matulivu tu wamekaa hivi, unayakuta afu unaenda kuyachokoza, akasirike, amue kulipua. Wanaweka watu ambao ni prudent, tulivu. Nikasema pia kuna wanaume wameoa wanawake ambao kwa kweli, yani wanaume ni watulivu. Yani wewe umeolewa na mwanaume ambaye ni mtulivu. Ingekuwa umeolewa na mwanamke fulani kwa mdomo ulionao wewe hapo, ungekuta ulishakufa. Lakini Mungu amejua, amekupa tu huyu ambaye kionevu chako kila saa umechukua mic kwenye familia, unaongea kama MC, unatoa matangazo kila saa. Baba nani, naomba usichelewe tena, jana ulifanya nini nini? Akamwambia sawa, amina, haya usijali. Kuna wengine huwezi kuambia kitu, ni short tempered. Tuondoke huko jamani, na mambo mengi sana ya kuongea kuhusu hayo. Turudi, tutoke kwenye agano la kale tuingie kwenye agano jipya. Agano jipya ni utimilifu wa ahadi ya hali ya juu kabisa ya Mungu ya ukombozi. Akazaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amezaliwa horini. Yaani Mungu alitupiga chenga. Yaani watu wanasubiria mbingu ifunguke, tarumbeta zipigwe. Pom, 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 pom. Waone malaika wanaimba kule. Pom, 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 pom. Haleluya, hosana. Jamaa wakati tunatazama huku, jamaa kashazaliwa huku kwenye hori. Tunasema, imekuwaje? Ndio maana Wayahudi wakashindwa kumpokea Yesu kwa sababu hawakutegemea. Mungu ni formula ni ile ile. Yaani yeye ni kazi yake ni kuja kutoka chini, ni formula, ni unyenyekevu. Point ni ile ile. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yaani hapa hakutaka kuchukua nafasi ya mtu yote. Pengine angepata chumba, wangekuja wengine wangesema amechukua nafasi yangu. Lakini akaamua kwenda paka kwa ng'ombe. Nani atakosa nafasi mpaka afike kwa ng'ombe? Sio rahisi sana. Kule chini kabisa. Unyenyekevu wa Yesu down. Yeye sasa, Yesu huyu amezaliwa, hana kosa na mtu, hajapigana na mtu, hajamtafuta mtu uchokozi, lakini ametokea mtu anataka kumuua, Herode. Sio kila wakati unapata upinzani unatokana na wewe na tendo ulilofanya wewe. Kuna wakati mwingine watu wanakuonea wivu, hawapo tayari kuona baraka ulizonazo wewe, wanaanza vita na wewe. Yesu amezaliwa, hajatukana mtu, hajafungua hata mdomo. Herode anataka kuangamiza, ameshaona wewe ni tishio. Wengi wenu mna vita kazini, mnachukiwa bila sababu, watu wanakununia. Umenunua kitenge chako umeshona huko, unadaiwa mashono, hata hajui kama unadaiwa. Yeye anaanza kukununia hapa. Ndivyo ilivyo. Jamani, mjifunze hapa. Msifikiri kwamba wanaoteseka ni wale watu ambao wamekosea. Siku zote watu wema, watu ambao hawana shida na mtu, wanapata matatizo mengi sana. Na ndio maana ukikuta mtu anamsengenya mtu, mara nyingi yule anayesengenya ana dhambi nyingi kuliko anayesengenywa. Na niwaambieni kuhusu kusengenya. Kusengenywa, naombeni wote mlioko hapa, wanadamu wenzangu, kusengenywa vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kila mmoja wetu atasengenywa. Ujiandae, weka kwenye ratiba yako. Kusengenywa ni must. Lazima. Hata kama uwe mzuri kiasi gani, kama una pua inaangalia juu kama mzungu, hata ufanyeje utasemwa tu. Kwa hiyo usikae chini kwanza kusema watu wananisengenya, watu hawanipendi, wananichukia na nini. Wewe unataka watu wakupende? Umekuwa pesa? Wewe ni buku wewe. Ushike na kila mtu. Nikwambieni, wapo watu ambao wakisemwa vibaya hawalali, wanaumia. Ukisikia mtu amesema sijui mtu fulani anajifanya anaringa, unapigiwa simu unasikia yani mama nani, yani watu wanakuchukia, kuna mama nani nimesikia anakusengenya. Unasema kweli? Alisemaje? Yani amesema wewe ni mchawi, yani jinsi ulivyo ni mchawi kabisa. Kweli mimi? Unaanza kule, Mungu Baba Yehova popote ulipo, unajua mimi mchawi mimi. Unalala kitandani, machozi yanaloanisha huku, unageukia tena unaloanisha huku. Mungu. Baadaye unachukua tena simu. Amesemaje eti? Amesemaje? Oh, mimi jamani, mimi tu ni mwenyekiti. Wameniambia mimi sijui nani. Unatembea sijui na nani. Wewe, legeza mwili afande. Wewe unajua wanadamu wewe. Unajua watu wewe. Wewe unajua binadamu wewe, unajua binadamu. Watu wana mdomo na kuongea. Kazi ya mdomo ni kula na kuongea. Lazima waongee, watu wataamua wenyewe. Huwezi kuandikia barua wakusengenya unachotaka wewe. Wataamua chochote. Leo tumrosti, tumchemshe au tumpike kawaida. Ni maamuzi. Wewe yani ukishaingia tumboni, tangu ukiwa tumboni kwa mama yako, ukianza kucheza tu, unaanza kusengenywa hapo hapo. Hiki kitoto kikorofi. Hata hajakuona, ameshaanza kukusengenya. Unaishi. Hata ukifa marehemu, ni wangapi hapa wanaume zao wameshafariki? Wanasengenywa bado. Sasa baba, basi tunamshukuru Mungu kwa imani yangu, lakini mume wangu, mume wangu alikuwa mkorofi, baba alikuwa mkorofi. Lakini basi yani alinipiga, Mungu yani basi tu nitamwombea misa Jumapili. Wewe marehemu wanasengenywa, wewe uko hai, tukuache? We, vigezo na masharti kuzingatiwa. Hatukuachi. Yaani wale ambao mnakufa kwa sababu mmesema vibaya, na bado nawaambia ni bado. Watu wataongea mengi na bado kuna vitu watakutungia ambavyo hutaamini. Bahati mbaya ukute tu ulikuwa na ndugu yako unamuuguza, anaumwa na nini, ukamuuguza akafariki. Alipofariki watu wakakupa viela vya rambirambi, ukakaa hapo. Mungu alivyo mwema, ukaamua tu ngoja nikope pesa kidogo nijenge hapa nyumbani ili mambo yaende. We, mwaga mchanga tu trip moja tu pop. Utasikia unaona? Nilikwambia nini? Freemason hiyo. Mchezo. Kwa hiyo sasa hivi Mungu anaonekana hawezi kumpa mtu hela ya kujenga. Mungu hawezi kumpa mtu hela ya kununua gari. Ni Freemason tu ndio anaweza kufanya hivi. Huyo Mungu wetu dhaifu hivyo nini? Kwani Daudi aseme Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa. Manake ni tajiri. Si ndio? Mungu ni tajiri, huwezi kupungukiwa kitu chochote. Kwa nini sifa za Mungu tunampa Freemason? Kwa nini sifa za Mungu tuwasifie waganga? Na kuna waganga wako hapo wanasema ndio ni mimi. Amri ya kwanza ya Mungu inakuhusu. Mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu. Ukiiba sifa za Mungu dakika mbili unachukuliwa. Wale watu ambao mnasifiwa sifiwa sana kupita kiasi, muangalie. Msije mkavunja amri ya kwanza. Na Mungu ana wivu. Watu wanakuambia mama nani, yani wewe ni mpole. Basi ni kawaida yangu. Ukisifiwa, nenda kapige magoti kwa Mungu, ambie Yesu, hawanijui tu baba. Hawanijui. Wewe mwenyewe unasifiwa, unaridhika kwa sababu ya dini, unatumia dini kuficha dhambi zako. Wapo wengi sana Wakatoliki. Yaani tuondoe huu unafiki wa kutumia dini kuficha dhambi zetu. Yaani tunavaa vizuri, tunapiga hapo na rosari. Haleluya, sono, amina. We, msalaba mkubwa, msalaba kifuani, shetani moyoni. Yaani hapa kama kuna kaburi liko hapa, afu na msalaba wa kaburi huko juu. Pap. We, nawaambieni, je, wewe si mmoja wapo kati ya watu hao?
Nakuambia ni wewe. Unasali shirika la Bikira la Mama Ana, tunakuamkia Mtakatifu Ana. Jumanne unaenda kusali. Wakati wewe umwamkii jirani yako hapo, unaenda kumwamkia Ana wa nini? Wakati hamsalimiani huko. Wapo watu wana vinyongo, wana visasi, lakini wako na rozari juu. Mwili wa Kristo, amina baba. Jamani, lazima tujifunze kupambana na unafiki wetu. Jiambie wewe mwenyewe, achana kuwanyoshea watu vidole. Wewe mwenyewe pambana na dhambi zako za siri siri ambazo ni wewe na Mungu tu unazijua. Unanisikia? Unafiki wako utafika mwisho, kwa sababu lazima Mungu atakuumbua siku. Jieleze ukweli, jiumbue. Neno la Mungu halina kubembeleza. Kama unajisikia kabisa faza hapa ananisema, pambana na dhambi yako. Na kuna watu wapendi kuungama. Mapadri wako hapo wamemiminwa hapo. Nitaungama. Kwa nini niungame mimi? Nikaungame kwa mapadri mimi? Kanisa Katoliki kuungama sijui vitu gani. We kuungama. Nani mwenye Biblia hapo? Fungua Biblia hapo. Walawi 5:10. Mimi siwezi kwenda kuungama kwa mapadri. Mapadri wenyewe wana dhambi kama nini? Sisi tuna dhambi? Sawa. Sawa. Kwani dhambi zangu zina uhusiano gani na dhambi zako wewe kwa mfano? Kwamba dhambi zangu zinahusika kukuondolea wewe dhambi? Hivi unajua ni kwa namna gani napambana Mungu anisamehe kwa dhambi nilizozitenda? Mapadri siku hizi wakaoe. Tukaoe. Tukaoe. Nyie mlio mnaendeleaje huko jamani? Mnaendeleaje huko? Sio nyie mnaoleta kesi kwetu. Baba nimechoka, baba nimechoka, baba nimechoka, baba nimechoka. Sio nyie mnaleta kesi na mnatushauri tukaoe. Aoi mtu hapa babu. Dhambi zangu napambana. Mkisikia tunasengenywa kwenye mitandao kwa mnaongea mengi, oh mapadri siku hizi na nini. Tunapambana. Hivi unajua niko namna gani napiga goti kumuomba Mungu anihurumie? Wewe ndio unayefuta dhambi zetu. Ungepewa jukumu la kunisamea dhambi, wewe ungenisamea kwa jinsi unavyonipiga mdomo wewe kweli wewe. Halafu ogopa kusengenya mtu ambaye anajua dhambi zako. Unakuja tunazika ndugu zenu, tunawapa mpako, lakini bado mnaenda kutusema. Halafu unamsema mtu ambaye anakujua. Sisi ambao tunajua zenu tumekaa zetu kimya kimya. Nyie ambao mnatusingizia hata mjui chochote kuhusu sisi, mnapiga mdomo. Hakuna kisingizio cha kuacha kuungama. Kuungama ni vigezo na masharti kuzingatiwa kwa Mkatoliki yoyote. Kaungame mwanangu. Na hiyo sio maneno tu ya kanisa Katoliki. Tusaiti kitabu cha Mwanzo, kati ya vile vitabu vitano vya Musa vile, Walawi sura ya 5 mstari wa 10. Mwenye maiki mpatieni mmoja asome. Mimi sitaki kusoma, mimi nataka sauti nyingine isikike. Ehe, soma soma. Sikiliza vizuri.
Kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa.
Rudia vizuri sister. Haya, ngoja Stani wa Radio Maria akusaidie tena. Isome vizuri bila kwa utulivu. Ni kitabu cha Walawi sura ya 5 mstari wa 10. Mimi siwezi kwenda kuungama kwa padri, ni mambo ya Katoliki wamejitengenezea tu vitu vyao, mimi siwezi. Madhambi wenyewe, mapadri wenyewe kwanza wana dhambi kama nini? Tunawakutaga huko mtaani wanalewa sijui na nini. Haisaidii. Sikiliza hapa.
Kisha huyo ndege wa pili
Naam, mamlaka kidogo umesoma vizuri, eh?
atamsongeza kuwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria,
Naam. Kuanzia hapo sikiliza sasa.
na kuhani
Kuhani nani?
padri
Na kuhani?
atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa.
Naam. Kwa ajili ya nini? Na alafu kuanzia leo utaenda kuungama uende. Unaenda uende. Acha kiburi. Oh, nitaungama kwa baba yangu aonaye sirini na baba yangu aonaye sirini atanijaza. Kwa hiyo kaungame. Na mkienda kuungama mkaungame, nenda kaungame vizuri, fungua mdomo vizuri. Taja dhambi mpaka shetani astuke. Sio unajifanya unaanza na kuungamia Mungu Mwenyezi, naye padri wangu sijaungama tangu wiki mbili, tangu siku ile nimetenda dhambi hizi. Unaongea Kiingereza kwenye dhambi? Kwani unaanza formula huku juu vizuri, ukifika kwenye dhambi unaanza kuongea kama Kiingereza. Unasema hiyo dhambi ya nimetoka wapi? Mnacheka kwa sababu mnajua mkifika kwenye dhambi mnapunguza sauti. Ni kitu gani unachoniungamia mimi ambacho sikijui au nikushangae kwa lipi? Hili sikio lote hili limekaa limeungamisha watu maelfu na maelfu. Ni kitu gani wewe unachotaka kuniambia surprise ambayo Mungu haijui? Wakina Musa waliua watu Misri, wakina Paulo wamepiga Wakristo, wakina Petro wamekata sikio, wakina Petro wamemkana Yesu mara tatu. Unajua mara tatu, mara tatu, mara tatu maana kuzaliwa, kuishi na kufa. Maana full knowledge, yani akili ikiwepo full. Alisema si mimi mara tatu, lakini akasamehewa. Wakina Maria Magdalena walikuwa kahaba, wakasamehewa. Sasa wewe ni dhambi gani unajifanya kwako kama ina maua sijui na vigelegele? Dhambi gani unajiona kama ni ya maana sana? Unajiona kama wewe ni special? Padri ataniona kama sijui nikoje. Nahangaika na wewe nakupeleka wapi kwanza? Nendeni mkaungame. Acheni kuvundika dhambi kama ndizi, zitaiva. Msivundike dhambi. Kwa hiyo kuungama, turudi, tunarudi kule. Bado hatujaenda sana. Yesu akazaliwa. Yesu alipozaliwa sasa tunajua vizuri. Lucifer hajatulia. Turudi kule, Lucifer hajatulia. Alishinda kwa Adamu wa kwanza, akarudi kwa Adamu wa pili. Baada ya Yesu kuzaliwa, akabatizwa. Mungu akatangaza, bom bom bom, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Shetani alisikia hii. Yesu akaenda kusali jangwani siku 40, akarudi. Aliporudi tu tap, jamaa akaja kama kawaida, anajua huyu atawaokoa wanadamu, akaja kumjaribu. Adamu na Eva walikuwa Edeni, walikuwa wameshiba, wala hawahitaji kitu chochote. Yesu ametoka jangwani, ana njaa ya siku 40, anajaribiwa kuhusu chakula, anashinda. Lakini wazazi wetu walishindwa. Na wewe utajaribiwa sehemu ya njaa, tumbo lako. Angalia hili tumbo lisije ikafanya maeneo mengine yakadharaulika. Si tumbo hili hapa laweza ikafanya kichwa na miili na vitu vingine vikadharaulika kwa sababu ya tumbo. Jifunze kuwa na kiasi. Tamaa zinawaangusha wengi, hasa kwenye msosi. Yupo mama pengine ambaye yuko hapa Mwanza ambaye anaishi na mume wa mtu, mfano ni mfano. Huyo mume anakulisha, anakupa sijui hela za kusuka, anakupa mahitaji, anakupendezesha, umevaa vizuri, unaangalia umepaka sijui vitu gani, makeups vizuri. Ukiongea hata ukija kanisani wakati wa kuimba huwezi kuimba hata vizuri. Umepaka kwa hiyo Bwana tsarame. Yes. Sarame bwana bwana. Kwa sababu unaogopa lipstick eti itaisha mno. Utuhurumie bwa. Wino bwa. Sarame bwana. Unaogopa. Sasa mtu kama huyo unapambwa hivyo. Leo hii unakuja unakutana na Padri Kessy hapa, napiga mdomo, nakwambia mwanangu tubu na kuiamini Injili, acha dhambi. Utaniangalia mara mbili hivi, una akili vizuri wewe kweli? Niache dhambi afu nani atanilisha?
Kwa hiyo kuna baadhi ya dhambi kuziacha kunahitaji vita vya tatu vya dunia na mwili wako. Tunavyoongea kuhusu kuacha dhambi, muujiza wa pekee ambao unaweza kuifanyia nafsi yako ni kutubu. Huu ndio muujiza, the best miracle ever you can do to your own self. Yaani muujiza wa pekee ambao unaweza ukajifanyia ni wewe kuacha dhambi na kurudi kwa Mungu. Wengi tunashindwa kwa sababu ya njaa, njaa zetu. Tumeshindwa kutoa sauti ya kinabii kwa sababu ya njaa. Watu wanatetea kazi zao, wanaogopa kufukuzwa, wanaogopa kusema ukweli kwa sababu ya njaa. Njaa. Wewe umebatizwa ni nabii, mfalme na kuhani. Lazima utoe prophetic message. Anayesema ukweli anatembea na panga kwenye shingo lake, shingo yake. Anayesema ukweli anatembea na kamba ya kunyongwa. Anatembea na panga kama Yohane Mbatizaji. Yesu alishasema mimi ndiye njia, ukweli na uzima. Ukweli ni Yesu. Wengi tunamkataa Yesu kwa sababu tunalinda vibarua vyetu. Wapo wengi wanaumizwa huko, lakini tunaogopa kufungua mdomo na kukemea kwa sababu tunalinda status yetu. Tunaogopa vibarua vyetu injili haijafika bado. Kama Waisraeli, ile tefilini iingie mpaka kwenye serikali, iingie mpaka kwenye taasisi za watu binafsi. Bado watu wanalinda ugali, watu wanakufa, watu wanalinda ugali wao. Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vyema, mbona mnanuna? Lazima useme ukweli. Ukweli usemwe, uongo uweke pembeni. Yesu hakuacha kumshuhudia Mungu kwa sababu ya njaa. Yeye alishajua tangu mwanzoni mtu ataishi kwa mkate tu, ila neno la Mungu linalisha. Mungu ndiye aliyemwambia Musa, gonga mwamba hapo maji yatoke. Neno Mungu alisema, kware wakatokea, mana wakala. Yesu anajua neno la Mungu lina nguvu. Wewe ambaye unaogopa utafukuzwa kazi kwa sababu ya kuogopa kushuhudia ukweli wa kimungu, bado hujaelewa. Hapa duniani si kwetu, ni ukumbini tu. Tupo ukumbini. Watu wanapambana, wanapigana na viti. Nataka kukaa mbele, rudi nyuma, toka huko, rudi huko. Baada ya sherehe tuonane, sepa. Acha ukumbi wa watu hapo na viti vya watu nitaviacha hapo. Kwa hiyo tuwe kama, nakumbuka injili ya jana niliwaambieni. Jana yule mbwa alikuwa analamba vidonda vya Lazaro. Mbwa kulamba vidonda si kwamba alikuwa na vila. Mbwa ukimwona akiumia huwa analamba kidonda chake, si kwamba anakila kile kidonda, anajipa faraja, comfort. Sasa yule tajiri alishindwa kutoa faraja kwa Lazaro, mpaka mbwa akaenda kutoa faraja kwa Lazaro. Na kuna watu hapa mtashindwa na mbwa. Kuna mbwa wana shukrani, wanatendewa, wanalishwa nyama, wanashukuru, wakimkuta mtu wanatikisa mkia. Wewe umesaidiwa na ndugu yako, ukikutana naye unamnunia. Wewe na mbwa nani zaidi? Mimi sijasema kama ni mbwa au ni mimi, nimeuliza tu swali. Lazaro alipewa comfort na ulimi wa mbwa. Mbwa aliona hitaji. Lakini matajiri walikuwa wakinawa mikono, wanajikausha na mkate. Maskini wanakimbilia. Kuna dhambi ya kuto kutimiza wajibu, the sin of omission, ambayo jana tuliongelewa sana. Hiyo itatukumba wengi sana kwa sababu hatuko tayari kushuhudia ukweli. Yesu alimbasti kabisa shetani, alimpiga. Hata alipomwambia akampandisha, jirushe chini, imeandikwa. Shetani anakoti maandiko, imeandikwa. Zaburi ya 91 mstari wa 11 mpaka 12 hapo. Ataagiza malaika wake, ukiruka tu watakudaka. Yesu akamwambia, we simjaribu Bwana Mungu wako. Shetani anajua Yesu ni Mungu, ndio maana hakuuliza kwani wewe ni Mungu? Hakuuliza, anajua ni Mungu. Baadaye shetani anamwambia, ukinipigia goti vitu vyote hivi vya ulimwengu nitakupa. Sisi tunajua Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana ni nani? Neno la Bwana ni nani? Ni Yesu. Kwa neno wa Bwana, manake kwa njia ya Yesu vyote vilifanyika, ni vya kwake. Leo hii shetani anamwambia nipigie goti nivikupe. Simu ni yangu ninunue mimi. Unaichukua unaambia nipigie goti afu nikupe hii simu. Na kati ni ya kwako. Ulimwengu ni wa Yesu. Shetani anamwambia nipigie goti niukupe. Wakati ni wa kwake. Yesu akamwambia wewe bwana hujui. Kwa hiyo Lucifer alirudi kutaka kumwangusha tena yule aliyestahili kutukomboa sisi. Yesu akasimama imara mpaka msalabani. Akiwa pale msalabani, shetani akarudi tena. Lucifer bado anaendelea tangu mwanzo, tumeanzia mwanzo kule, tunaendelea naye. Anaendelea tu, lengo ni kumwangusha huyu ili ashindwe kutoa sadaka safi ya kumwokoa mwanadamu. Akarudi, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka hapo. Anamtumia yule mwizi mwingine yule. Katumia mdomo wa mtu. Yule mwingine, yule mwizi mzuri yule aliyetubu, akamwambia, we humogopi hata Mungu? Hilo ni swali zuri sana. Jamani, naomba mgeukie mwenzako mwambie, humogopi hata Mungu? Kwa hizo dhambi unazofanya humogopi hata Mungu? Kwa huo umbea unaopiga humogopi hata Mungu? Ni swali nzuri kweli, humogopi hata Mungu? Kuna watu kwa jinsi wanavyoishi, jamani, inabidi turudie hilo swali jamani. Humogopi hata Mungu? Pale Yesu akakata roho. Alipokata roho ilikuwa kama tarumbeta ya ushindi. Pazia la hekalu pa. Shetani akajua kwisha, nimeisha. Jamaa ashatoa sadaka safi. Baadaye Yesu akafufuka. Wakajaribu kuziba ukweli. Wakuu wa nchi wakaja wakaambia wale, waambieni jamani, wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi, msiseme na nini na nini. Walinzi gani wanalala? Kwanza wamefeli. Yaani mmelala. Walinzi wamekuja kutoa taarifa. Basi kama ilivyo ukweli ni kama moto. Ukichukua moto ukiweka mfukoni lazima utoe moshi. Hutaweza kutembea na moto mfukoni. Lazima tutaona moshi tu unatokea. Ni ukweli, ndivyo ilivyo. Wakajaribu kuzima kuhusu Yesu ikashindikana. Yesu huyu ambaye ni mkombozi wa kweli ndio mwili ambao umesulubiwa umepata matatizo. Baada ya Yesu kufufuka, wafuasi wake tunakumbuka walimkimbia. Na wewe usishangae. Ukumbuke wakati walipokuwa wanampeleka Yerusalemu, walikuwa wanamwambia Hosana, Hosana. Hosana ni neno la Kiebrania lenye maana okoa sasa, okoa sasa, okoa sasa. Lakini mwishoni wakamwacha. Petro akajitahidi, lakini mwanzoni pale walimwambia, wakina Petro walikuwa wameshamwambia Yesu, yani hata kama ukienda tutakufa na wewe. Wale kina dada ambao mnajifanya mnapendwa sana, mimi nakupenda sana, yani wewe, yani hata kikitokea nini, yani sikuachi. Kumbuka unafiki wa mwanadamu hapa. Yani wewe ni mzuri kama kinyau gani sijui. Unasema kweli? Yani hivi wewe baba yako alikuwa ni mzungu, ni chotara? Anasema hapana, ni tu. Unajisikia keki. Baadaye unashangaa huyu huyu ambaye amekufurahisha na ukajikuta wewe mwenyewe umempenda mpaka ukasema kila kitu changu, moyo wangu, chukua. Ukashangaa anakuja kukuumiza usipofikiria. Kile unachokipenda sana kinaweza kikakuumiza kweli. Wale waliokuwa karibu na Yesu, waliotegemewa wampiganie, wakamkimbia. Wakina Petro, si mimi. Halafu tunashangaa ukijaribu kuangalia vitu vya nje ya msalaba, kwani Yohana alikuwa wapi? Ndio tunakuja kusikia tu pale chini ya msalaba, huyo ndiye mama yako. Wakati Simoni anabeba msalaba ulikuwa wapi? Hatujamsikia. Inaonekana ni kama alikuwa anapiga. Alikuwa wapi Yohana? Tunamsikia tu yuko hapo. Tuondoke hapo. Yesu akatoa sadaka kamilifu akatukomboa. Baada ya kutukomboa, tunajua mitume wake, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 pale kanisa likazaliwa.
ambalo kanisa hili limejikita kwenye msingi wa Kristo mwenyewe na mitume wake, ndio likatoka kanisa Katoliki. Nimeanzia mbali sana mpaka tumefika sasa tuko kwenye kanisa Katoliki ambalo linafuata misingi ya mitume waliojengwa ndani ya Kristo. Kofia ya askofu, kofia ya askofu ina nani mbili, pembe mbili, ni kama pembe, midomo, mdomo mfungo pop, mbele na nyuma. Agano Jipya na la Kale imeunganishwa kwenye kichwa cha. Umeelewa? Usione ile kofia ufikiri ni mapambo. Agano, mwalimu mkuu wa mafundisho ya imani kwenye jimbo ni askofu. Ndio maana anavaa kofia yenye ulimi huku na huku, kwamba Agano Jipya na la Kale vimeunganishwa vyote viko hapa. Yeye ndiye mwalimu wa mafundisho ya mama kanisa. Agano Jipya na la Kale liko hapa. Po. JBMS. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akwambia hiyo kofia ya askofu ina maana gani? Kwa ufupi ni hiyo. Lakini yeye ndiye mwalimu wa mafundisho ya kanisa. Sasa kanisa Katoliki lina faida gani sasa? Kanisa Katoliki lina faida nyingi. Kwanza ukweli, kwanza ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ulipitia mengi. Ukisema kanisa kama mwili wa Yesu, wakati Yesu amezaliwa alikuwa na sura ya utoto. Ndani ya kanisa Katoliki utawakuta watoto. Ukikutana na mtoto wakati unapita kipindi cha Christmas, unapita unaona sura ya Yesu, unajifunza kwamba mimi napaswa niwaheshimu watoto, niheshimu uhai, nisitukane mtu. Nikiona watoto nijue hata mimi nilikuwa mdogo kama hivi, nilianza hivi hivi. Yesu anakuwa, anaenda Nazareti kule alikozaliwa, anahubiri. Wale waliomuona badala ya kushangilia kwamba mwenzetu ambaye tunamfahamu tulikuwa naye hapa, tunafurahi Mungu amemnyanyua, badala ya kushangilia wanamchukia. Ndivyo itakavyokukuta hata wewe. Wale ambao walitegemewa wakushangilie kwa ajili ya baraka ulizozipata watakupiga vita. Tena vita vya kwanza vinaanzia nyumbani. Wale ambao wanategemea wapige vigelegele waseme jamani, Mungu tunakushukuru huyu mtu ambaye tunamjua, Msukuma mwenzetu ambaye alizaliwa hapa Mwanza, yani amekuwa askofu sasa hivi. Jamani vigelegele. Na unasema si nani huyo alisoma hapo shule ya nani hapo, anakuja kujifanya sijui nini. Wivu, wivu. Na nikuambie, kila familia kuna mtu ameandaliwa na Mungu kuifuta aibu. Kwa taarifa yako, nitaleta chipukizi katika shina la Yese. Kila familia kuna mtu ambaye ameandaliwa kuifuta aibu. Hata kama unaona hiyo familia iko chini, haina kitu chochote, nakwambia ni muda tu. Just give them time. Muda wa Mungu unafika. Ukifika, akimnyanyua mtu, akimpa mic, akimwambia jitambulishe, hakuna mtu atamnyang'anya hiyo mic mpaka amalize kujitambulisha. Kwa hiyo wale ambao mna tabia za kupiga watu vita na kushindwa kupongeza baraka za wenzenu, muache, muache. Mtajikuta mkipambana na Mungu. Kuna watu hapo kama Daudi ambao wanaimba wewe Bwana nguvu zangu, nguvu zangu, nguvu zangu, nguvu zangu. Mungu ni nguvu zangu, njoo pambana na mimi wewe. Wewe Bwana ni nguvu zangu. Bwana uwe kwangu mwamba na jabali, uwe kwangu mwamba na jabali. Alafu niangalie kama kuna mtu atarusha jiwe kama litanikuta. Mungu akiwa mtu hivyo, akimkinga hivyo, utatoka jasho, utahangaika. Na hii ndio inayotokea kazini, watu mnapigana vita, mnamchukia watu wenye vipaji, mnashindwa kupongeza kwa sababu ya wivu. Hii tawala hii ilimkuta Yesu, itakukuta na wewe mwanangu. Utakutana na watu wanaokuchukia bila sababu yoyote. Kuna watu hawataka furahie baraka zako, wanakuona umebarikiwa wananuna badala ya kushangilia. Watu ambao wanategemea wapige vigelegele wananuna, wanatafuta namna ya kukumaliza. Na tunaambiwa kwamba wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe kuamini ni kigezo cha kupata miujiza. Usipoamini hawakufanyiwa miujiza kwa sababu hawakumwamini. Ndugu zangu wapendwa, Yesu wakati akiwa kijana ni wakati ambapo alifariji wengi. Umri wa ujana hapo miaka 30. Alikutana na mengi. Alikuwa kama mwalimu mwenye hekima. Alikutana na watu, ponya watu, akaongea mengi, akakutana na wagonjwa, fariji kote huko. Na wewe inakukumbusha picha ya Yesu akiwa kijana. Uwe mtu wa faraja, watu wakikutana na wewe wajisikie baraka. Ndio raha hiyo ya kanisa Katoliki. Lakini kanisa Katoliki furaha mojawapo linakuunganisha na wenzako wenye imani moja. Lakini pamoja na kuwa na imani moja, utakatifu wa kweli utautafuta wewe mwenyewe. Usijifiche kwenye umati. Na hapa ndio maana unaona watakatifu wengine wanatangaza watakatifu, wengine wanaachwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ambao wamefanya extra. Wanajua kweli tuko pamoja tunasali kama kanisa Katoliki. Lakini wewe mwenyewe juhudi zako kupambana na dhambi zako za siri ambazo hatuzioni, kupambana na vitu ulivyo navyo vya siri siri, ni wewe. Mtakatifu kama Mtakatifu Joseph wa Copertino. Huyu mtakatifu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kama Yesu. Alikuwa hana akili yoyote. Yuko yuko tu. Kama mtoto akaanza kupiga magoti mbele ya Yesu Ekaristi, anaangalia mbele ya Yesu Ekaristi saa moja bila kugusa kichwa. Baadaye akajiunga kwenye upadri wa conventual. Kuingia kule wakampangia kufagia zizi la punda. Akawa anafagia, lakini tofauti ikaonekana usiku anafunga, anasali, analala kwenye mbao. Hataki kulala kwenye anasa, anajipa adhabu. Wakaona huyu mtu ni mwema huyu. Wakawaita, wakawaambia naombeni mje wanafunzi wote wanaotaka kusomea upadre. Wakaitwa, wakaanza kuhojiwa. Walipoanza kuhoji, huyu Joseph Copertino akaonekana kujibu maswali vizuri mpaka wakashangaa. Wakamuuliza, nani amekufundisha? Akasema ni Bikira Maria ambaye namuomba kila siku niwe padri ndiye amenifundisha. Akasema hivyo. Baada ya kusema vile, wakasema jamani, awe padri. Baadaye akawa kweli padri. Baada ya kuwa padri, mambo yakawa tofauti. Tofauti na sisi. Kabla ya ndoa huwa tunakuwa wema sana. Lakini baada ya ndoa kitimtimu kinaanza. Au pengine sisi mapadri bila kujionea huruma hapa tujipige. Kabla ya upadri huwa tunakuwa watakatifu sana. Pengine wakati wa ushemasi tunapita. Lakini baada ya ushemasi tuko kawaida, simple tu. Pengine. Lakini huyu baada ya kuwa padri ndio unyenyekevu kazidi. Akawa anapiga magoti mbele ya Yesu wa Ekaristi masaa matatu bila kugusagusa kichwa hivi. Wale wenye vierere kanisani ambao mkipiga magoti kitu kikigusa tu umeshageuka tu. Yeye alikuwa ni hivi. Baadaye akawa anaelea angani. Mnasali hivi, anaelea. Hebu jaribu kwa shumu, mimi naadhimisha misa hapa, naelea angani. Bwana awe nanyi, afu miguu yangu iko juu. Hapa Kawekamo patatosha hapa. Hapata tosha. Alionekana katika hali kama hizo mara 72. Na mara nyingine alionekana nayo siku anasali hivi, akanyanyuka. Sio, akaenda mpaka kwenye sanamu ya Bikira Maria, akaibusu, pop, akaondoka. Kama zile kamera za drone. Sio. Akaelekea chumbani. Huyo ndio Mtakatifu Joseph wa Copertino. Upendo kwa Mama Maria, alikuwa na upendo wa ajabu kwa Mama Maria. Wewe upo Kawekamo hapa, wewe unaona tu, si unajiimbia tu Kawekamo, yani uko huko tu, yani upo tu. We, mama ni kweli. Mama anasaidia watakatifu wengi. Na wewe toka kwenye hilo wimbi la kusali sala za kishikaji shikaji, uvivu uvivu kwenye sala. Kuna watu ni wavivu kwenye sala. Sala zao ni kama za mabua tu. Yaani hata ukimpiga nazo shetani anacheka. Unanitekenya. Sali, zama kwenye sala. Acha uvivu. Kama unajua unasinzia kabla ya wakati wa sala, usile kabla hujasali. Ukishakula kusali noma. Salini kabla mjala chakula. Itasaidia. Watakatifu, mtakatifu mwingine kama mtakatifu huyu Joseph wa Copertino, baada tuseme miaka 5 kabla hajafa, alikuwa hali kitu kingine, ni Ekaristi peke yake. Sikwambii ukajaribu leo. Yeye alikuwa anakula Ekaristi peke yake miaka 5 kabla hajafa. Mtakatifu mwingine ambaye alikuwa anakula Ekaristi miaka 7 kabla hajafa Ni Mtakatifu Katarina wa Siena. Haya yote ni ukaribu wa mtu na Mungu wake. Tupo kwenye kanisa moja Katoliki takatifu hivi, lakini wewe ile ni kama kucheza kwaito. Huwa anatoleaga mfano. Kucheza kwaito formula ni moja. Wengi wanacheza, lakini kuna mmoja anacheza anaweka madoido yake. Akigeuka watu wanatamani kumwangalia. Ndivyo ilivyo. Wote tunatembea kwenye imani moja, lakini kuna ambao wanafanya jitihada. Wengine wanaamka mpaka usiku, wanasali rozari, wengine wana novena zao kisirisiri. Hizo ni jitihada ambazo zinampandisha mtu mpaka anakuwa kwenye level ya utakatifu. Wewe uko tu unajificha tu kwenye umati tu, sala zenyewe tu, hata wakati wa misa tu, Bwana awe nanyi, uko tu yani uko tu. Upo tu. Na unakuja kanisani kisa tu una cheo tu, sijui una cheo, sijui unafanya kazi sijui TRA, sijui unafanya hazina. Yaani unakuja nacho hata kanisani unakuja na hicho cheo. Yaani unatembea ki TRA, yani unakuja, yaani unatembea tembea kama ni polisi unatembea kipolisi polisi, yani unakuja nacho. Bwana awe nanyi. Au unaitika tu kidogo kipolisi polisi, na ni makosa. Hivi vyeo vinatusumbua, tunashindwa kumtumikia Mungu vizuri. Ukija kanisani uje kama mdhambi, acha majivuno yako nje ya kanisa. Wanangu, mimi nawaambieni, utakatifu sio kitu kirahisi, unahitaji upambane. Mtakatifu kama Mtakatifu Dennis alikuwa ni mtakatifu anayehubiri. Anahubiri, watu wakawa wanamuogopa. Kijana mmoja akamwambia usije tena hapa kuhubiri. Akasema nitahubiri. Siku moja huyu kijana akanoa panga sharp kama mimi ninavyohubiri hapa, aje ajifiche huku kidogo taratibu. Akamnyemelea Dennis, akamkata shingo yake chang. Ile shingo alipoikata tu tap ikatoka, akaidaka Dennis kwa mikono yake miwili, akaidaka. Alipoidaka ile shingo, mdomo kaendelea kuhubiri, Bwana sema. Akatembea kilomita 5 akiwa amebeba shingo yake inahubiri. Mwe mkisoma maisha ya watakatifu, msiniangalie kama vile ni kitu kipya kimetoka sijui wapi. Ni maisha ya watakatifu. Akatembea na kichwa chake kinahubiri kilomita 5 mpaka alipofia pale, wakajenga kanisa pale alipofia pale. Huo ni muujiza huo. Ni ukaribu wa mtu na Mungu. Barabara ya rafiki yako haitakiwi kuota majani. Tembea hapo, nenda kakutane na Yesu. Huyo ni Yesu sasa ndugu zangu. Wale waliofanya ukaribu na Yesu. Tuko Yesu akiwa umri wa kijana. Ndio umri huu akiwa na miaka 33, tunajua vizuri. Akapelekwa na watu wanaomuimbia hosana, lakini muda si mrefu akaanza kusema msulubishe, msulubishe. Hapo unajifunza unafiki wa mwanadamu. Wakati ukiwa na kitu utaimbiwa hosana, ukiwa hauna msulubishe, msulubishe. Na ukiwa nacho jifunze kuwa mnyenyekevu. Nimekwambieni. Kuna watu nikiongea kuhusu unyenyekevu, ya niangalie nimebakiza dakika ngapi hapa nisije nikapiga mdomo nikapitiliza hapa. Muda bado ninao wa kutosha. Kumbe muda ninao. Majivuno. Hapa napenda kupaongelea sana kwa sababu hii ndio mimi naona ndio kinawaua wengi. Unajua kuna wengi wana mali zao hazikai kwa sababu majivuno yanafanya waondolewe, wananyang'anywa. Yaani wewe ukipewa panga na unakata nalo watu, tutakunyang'anya. Panga apewe mtu mwenye busara ambaye anaweza kiweka mfukoni, hata mtu akimchokoza alichomoi. Sasa watu wenye majivuno, mimi nishai kuona jamani, na udogo wangu pengine, lakini sio miaka 41 sio mbali sana, sio mbaya sana. Sasa nakumbuka tukiwa wadogo kuna kijana mmoja alipata madini kule Mererani. Mimi ni Mchaga kutoka Moshi vijijini Kirwavunju. Sasa huyu kijana ametoka Mererani Arusha, akaja kijijini kule. Sisi ni wadogo, tupo niko na mdogo wangu, tunapita pita huko shambani. Akaja akapita na pikipiki huyu kijana. Saa hizo hatujui pikipiki vizuri. Sisi tukatoka shambani tukaja kuangalia. Akasema, hamjambo? Hatujambo. Akasema, mshawahi kuona pikipiki? Akasema hatujawahi kuona.
Akaniambia mimi na mdogo wangu, salimia pikipiki yangu. Mimi nikaangalia mdogo wangu, sasa tunasalimiaje? Mimi tu nikajikuta nimejitoka, shikamoo pikipiki. Akatupatia, akanipa shilingi 500. Ilikuwa nyingi. Tukaenda kununua pipi gololi, tukala hiyo hata zikuisha. Huyu akarudi kipindi kingine akiwa na gari, akanunua bia, akaanza kuosha gari lake kwa bia. Akatumia soda na nawa uso. Sisi tunaangalia tu. Kufuru. Wazee wananyang'anywa, wanaambiwa njoni hapa, mnataka hela? Biringika kwenye maji hapo. Dimbwi la maji. Wanabiringika pale. Wanapewa 20,000, 10,000 ile ya blue. Sasa ndugu zangu, sasa hivi niambieni, sasa hivi maisha ya yule jamaa leo hii. Mimi naendaga nyumbani kama padri sasa hivi, naendesha gari langu naenda nyumbani. Unasikia mtu, we Prosper, we naomba jero bwana. Mimi mwenyewe nasema, kumbe jero unahitaji ile jero yako ya pigololi, njoo chukua. Yaani Mungu amemtumia kama shamba darasa. Ameliwa funza, yupo tu, hana kitu, hata mia hana. Hana cheki tu nani atapita. Lakini mtu ambaye alikuwa anaosha gari kwa kutumia bia. Pajero zile za zamani zile. Sasa na wewe kuna watu wengine hawaoshi gari kwa bia, lakini kuna madharau walionayo ni kana kwamba wanaosha gari kwa kutumia bia. Namna anavyojibu watu, ana maneno ya ukakasi. Kuna wengine hawawezi kujibu vizuri. Lugha yako, majivuno, imejaa majivuno. Nikwambie, linda chochote alichokupa Mungu. Ikiwa ni elimu, shuka. Ikiwa ni pesa, shuka. Ikiwa ni watoto, shuka. Mungu amekupa mume mzuri anayekupenda, anayekujali. Halindwi kwa majivuno. Analindwa kwa sala. Linda Yerusalemu yako kwa sala. Waisraeli walishindwa kuilinda Yerusalemu kwa sala, ikaja kubomolewa na Nebukadneza. Na wewe linda Yerusalemu yako, jitahidi. Turudi. Yesu anasulubiwa, na wewe pia utakuta watu watakusulubisha tu. Kwa ufupi, kanisa Katoliki ni mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ulipitia mengi. Kanisa litapitia hayo hayo kwa sababu ni mwili wa Yesu. Yeyote yule anayejifunga kwenye kanisa Katoliki, faida zipo nyingi sana. Faida ni nyingi. Kwanza ni ukweli wa kimungu. Kanisa halijaanzishwa na mtu yote. Kama padri aliyehubiri asubuhi akasema kanisa halina jina la mtu. Ni kweli. Kanisa Katoliki halina jina la mtu. Eti sijui Prosper Fellowship, sijui kwio kwio. Hamna. Ni mwili wa Yesu. Ni ukweli wa kimungu. Kanisa linakufanya ukutane na wenzako wenye imani kama ya kwako, mnatiana moyo. Kanisa linakupa sakramenti. Sakramenti hizi zinakufanya usamehewe dhambi, upate neema. Hii ni mirija ya neema inayotoka kwa Mungu. Zinapatikana tu ndani ya kanisa Katoliki. Unapata mapadri, ordained minister, sio hawa wa mchongo ambao wamejiteua wenyewe, walioteuliwa na Mungu na kusoma. Bila padri hakuna Ekaristi. Na Ekaristi utaikuta kwenye kanisa Katoliki tu. Na Ekaristi ndio kitu kitakatifu kuliko vitu vyote duniani. Tafuta kitu chochote duniani kitakatifu, Ekaristi namba 1. Kinachofuata neno la Mungu, maandiko matakatifu. Na utapata tu kwenye kanisa Katoliki. Hiyo ni faida ya kukaa kwenye kanisa Katoliki. Kwa hiyo furahia kukaa kwenye kanisa Katoliki. Kanisa lina ubinadamu wake. Linaweza ikatokea kiongozi mmoja amekosea. Ni ubinadamu. Inatokea. Lakini kanisa Katoliki sio kanisa la makeups. Unafahamu makeups? Baba Mtakatifu Francisco hayati alisema Ukristo umevamiwa na kitu kinachoitwa makeups au face plastering. Yaani wale ambao si mnajua vizuri makeups. Mnafahamu makeups? Kina mama mnajua makeups? Ukienda saloni unakuta binti ametoka huko anaenda anafagiwa vumbi yote ya milimani huko na nini, kucha safishwa, anapigwa plaster hapo, weka na nani huko, akitoka. Wakati wa ndoa hii Hii ndio inakuaga kali hii. Wakati wa kuja kuandikisha unakuta wamekuja zao huko. Baba paroko, samahani baba, tumekuja kufunga ndoa na nini. Mpe karibu jamani. Unasemaje? Ujambo? Sijambo. Unaitwa nani? Mwambie father naitwa nani. Haya, unaongea vizuri tu. Unaona sura zao vizuri. Ila siku ya ndoa wanakuja. Yaani unasema hivi ni wao wao ni tofauti. Wamejipaka lip shine na sio wengine wanaangalia kama mmoja anataka, ukimwangalia bibi harusi unafikiri kama yuko msalabani anakaribia kukata roho. Yaani yuko. Wanakuja hapo. Wanakuwa nikupeleke kwa baba paroko mchana kweupe, wanatembea taratibu. Unakuja pale, Johnny, unampokea Agnesi awe mke wako, tena wewe kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Agnesi, unampokea Johnny awe mume wako, tena wewe kuwa mwaminifu kwake, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndio. Ukubaliano huo mliouonyesha mbele ya Mungu na kanisa, Bwana ubariki na kuuthibitisha. Manake hapa tunachukua mbuzi tunamfunga kwenye urefu wa kamba yake. Aliyounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Manake tunategemea kuona mbuzi inazunguka hapa, imefungwa hapa, haiendi mahali popote. Lakini changamoto zilizopo sasa hivi ni mbuzi kukata kamba. Mbuzi wamekata kamba, wanazurura kwenye mashamba ya watu. Ewe mbuzi, popote ulipo, naomba urudi nyumbani, sehemu uliofungiwa kwenye kamba yako. Na wewe mama ambaye umefuga mbuzi wa mtu, naomba ukaachie mbuzi wa watu warudi nyumbani. Na bahati mbaya sana hao mbuzi wanaenda kwenye mashamba ambayo yamepigwa dawa. Wanaenda kula huko, wanarudi wakiwa wamevimbiwa. Ndoa zina maumivu. Watu wana maumivu hapa, wewe usiwaone hivi. Ng'ombe zimekata kamba, mbuzi zimekata kamba, zipo kwa watu. Ukiambia uko wapi? Unamuuliza nani? Niko, umeanza kunifuatilia. Baba amekamatwa kwenye simu, mwanamke ameangalia simu yake hivi. Ameiona kabisa hii simu kuna message, kuna picha kwenye WhatsApp zimetumwa, nyingine mbaya tena za mwanamke mwingine. Na huyu mwanamke anashukuru kwa tukio lililotendeka juzi. Anamwambia kwa kweli wewe uko vizuri. Mwanamke anasoma hapo akiwa anasema hapo, Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani. Lakini anajikaza, anaangalia simu, anaangalia amepatia, anasema Mungu wangu, yani mume wangu ndo baba mwema Yehova, nitapiga picha hizi kwa ujasiri, naomba unipe ujasiri nisionyeshe alama yoyote mbele yake. Anapiga picha pop pop pop, anazisave kwenye simu yake, anarudisha simu, anaondoka kwenye eneo la tukio, anajifanya kabla hausiki, anapanga pika chakula vizuri, anachukua namba. Baadaye baada ya mume kwenda kazini, anabaki anapiga simu kwa yule dada. Samahani dada, unamfahamu John? Sema ndio. Ni nani kwako? Ni mchumba wangu. Amesemaje? Anasema hajaoa, anajiandaa, anataka kunioa, anataka anitambulishe kwao. Ah, alikwambia hivyo? Anasema sasa nikwambie ndugu yangu, mimi ni mke wake. Kama alikudanganya. Yule kule naye anapanic. We, mbona amesema anataka kunioa? Subiri, ngoja nikwambie, mimi ni mwanamke mwenzako, tupeane moyo. Hawa wanaume hawa ni ng'ombe. Wanasema sasa tupange tukio tumsurprise. Wanapanga tukio. Yule dada kule anafanya, tafuta chumba kabisa. Hakikisha umemweka ndani alafu uniambie chumba gani nakuja. Namleta nani pale, anaingia. Akiingia tu mama naye yuko nyuma. Chumba namba ngapi? Ingia namba 9 hapo. Yuko pale na ameshavua shati, yuko hapo. Anakuja, unatokea kama malaika Gabriel. Mnaanza kumwambia, ehe, hebu tueleze kati ya huyu na huyu unamuoa yupi? Mwanaume yuko pale. Nawaambieni, kuna watu Wana maumivu ya hali ya juu. Hivyo ni vionjo tunaviongea tu, lakini sisi ambao tumekaa parokiani tumeshaletewa kesi za watu. Jamani, kina baba kuweni waaminifu kwenye ndoa, lakini kina mama angalieni, mnaweza kuwa ni sababu ya kuwafukuza waume zenu nyumbani. Muwe mkishukuru kwa vile vitu ambavyo mume wako anapambana navyo, muwe na moyo wa shukrani. Kuna siku moja, story moja nasema, mama mmoja alikuwa yuko na mume wake wanacheza, wapo tu kwenye garden, mbwa akakata huku, baba akamnyanyua mama ili mbwa asimng'ate. Baba akaanza kufukuza mbwa, kwe toka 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 toka. Mama amebebwa hivi. Baadaye mfanyakazi amekuja amekamata mbwa wale, ameenda kuwafunga. Mama ameshushwa chini na mume wake. Unategemea mama asemeje? Unajua mama alisema nini? Yaani watu wanatafuta mawe kufukuzia mbwa, wewe unabeba mke wako kumfukuzia mbwa. Yaani eti baba alipokuwa amembeba hivi ni kama alikuwa anamtumia yeye kama kufukuzia mbwa. Toka, toka. Muepuke kuwafanya waume zenu wakimbie nyumbani. Wakati mwingine mnaongea mno kupita kiasi. Yaani MC, toa maiki kwa mume wako pia. Mpe maiki. Mnaongea sana, inakuwa ni sababu ya wao kukimbia nyumbani. Wanahitaji faraja. Mdomo wako unaweza kuwa ni kifukuzio cha mume wako. Najua hapo kina baba mnasema tu moyo kimoyo moyo, waambie, waeleze. Lakini na nyie wanaume muache kutoroka tamaa. Enyi wake, enyi wake, enyi waume. Wanaume wana shida kwenye kupenda, wanapenda penda vitu vingi ovyo ovyo. Oh, sijui mfanyakazi wa ndani ameletwa, huyo nakupenda. Oh, umeenda kazini, kuna secretary amevaa vizuri, amejipaka marashi, oh nakupenda. Umeenda baa, umekunywa bia, si msichana amekuja anakushikamoo baba, oh nakupenda. Watu msururu kama watu wanaenda kutoa vipaji wa mtu mmoja. Pesa hata za kutunza huna, unakauka ni huko kama vile hujaweza kujenga chochote. Umepanga wanawake kama msururu hivi. Laana hiyo. Na kila mwanaume mwanamke amebeba laana nyumbani kwake. Unaenda kubeba laana za watu unaleta nyumbani. Na wale ambao mmeoa hamkuaga vizuri mlikotoka, muage vizuri. Maumivu ya yule ule muahidi kwamba utamuoa ni mabaya sana ukiingia kwenye ndoa kama hujamaliza. Na nielewa vizuri. Kuna watu ambao ndoa zenu hazijasimama kwa sababu kuna wengine mlikuwa na mahusiano nao kabla na mliwaaga kibabe. Mbona mmeguswa sana ndugu zangu? Mmeondoka kibabe. Yaani hamkuaga vizuri. Kuanzia leo it's over. Na yeye ni mtu atamlilia Mungu, utastakiwa kwa Mungu. Unategemea huyu mtu uliyemwambia hivi akienda kusali mbele ya Yesu aseme nini? Hata kustaki tu. Atasema Bwana, huyu amenisumbua, amenichezea miaka yote, anakuja kuniacha leo. Hiyo sala yani Mungu atakupiga nayo tu. Wapo walio wakataa baadhi ya watu wakaoa wanawake, sasa hivi wanapigwa kimgambo mgambo, wanatamani kutoroka. Pengine ni laana za huko. Ndugu zangu wapendwa, najaribu nalielezea kanisa, lakini nikiendelea kuelezea kuhusu morality, maadili, ili uweze kuishi vizuri. Na kuelezea kanisa jinsi linavyotoa neema, lakini pia nakupa pia mbinu za kuacha dhambi. Ndugu zangu wapendwa, maisha ni mazuri ikiwa umemchagua Yesu na kukaa kwenye kanisa Katoliki. Lakini ukiwa ni mtu wa kuhamahama, wa kupindishwa pindishwa, iko hivi. Baba Francisco alisema makeups. Makeups ni kukipaka kitu kionekane kama vile ni original, lakini sio original. Wale waliojipaka lipstick na angel face, mvua ikinyesha inakuwaje? Adui wa makeups ni jasho na mvua. Ndio maana Dar es Salaam wanasema wadada wadaa hawaogopi magari, wanaogopa mvua. Mvua ikinyesha unashangaa tu mtu anaruka hapo, anakoswa na boda. Sho.
Lakini anaogopa nini? Asije akaonekana sura yake halisi. Sasa dini nyingi za Kikristo za siku hizi za makanisa yanayoibuka huko zimefanywa face plastering, nyingi zimefanywa makeups. Watu wanaonyesha vipindi kwenye TV, watu wanaponywa, maigizo mengi, wanaonekana kama vile ni kweli. Haleluya. Watu wanaanguka huko. Wanasema hey, lazima niende. Lazima niende. Kuna muujiza kule. Ukienda kule unashangaa wanakunyonyoa. Wanakula hela yako yote na unarudi huna hata kitu. Maumivu. Mzee mmoja alikuwa anachimba shimo kutaka kupata maji. Akachimba hapa futi karibu 25. Akakosa. Akiwa anataka kuondoka, mzee mmoja akaja akamwambia, "We, unachimba, umechimba nini hapo? Njoo nikuonyeshe mahali pengine penye maji, ukichimba mara moja utapata. Chimba hapa." Akachimba futi 25, maji hamna. Wakati anakusanya vitu vyake anataka kuondoka, akaja rafiki yake mwingine anamwambia, "We, ulikuwa wapi?" Sasa jamani, nimechimba pale, sijapata maji, nimechimba hapa hamna maji. Anambia, "Wewe hujui, mimi nimesomea hayo mambo, njoo nikuonyeshe. Njoo hapa, chimba hapa. Hapa mimi chimba hapa." Akachimba futi 25, hakuna maji. Akachukua vitu vyake anataka kuondoka, akaja akasema, "We." Mwingine akaja akamwambia, "Vipi? Mbona umechimba chimba huku?" Akamwambia, "Mimi nimechimba natafuta maji lakini sijapata." Akamwambia, "Wewe hujui. Sisi tumesoma, tumeenda mpaka Urusi. Haya mambo ya maji tunayajua. Njoo nikuonyeshe mahali pa kupata maji. Chimba hapa." Akachimba futi 25, hakuna maji. Akaja rafiki yake mwingine. Akamwambia, "We, nani amechimba chimba huku?" Sasa ni mimi nimeanzia hapa, nimechimba futi 25, 25, 25 mara 4. Sijapata maji. Akamwambia, "Sasa wewe bwana wewe, kwani usingebaki kwenye shimo moja? Hebu chukua hizo futi 25 mara 4, ungepiga futi 100 ndani. Mbona ungepata maji? Sasa umechimba chimba huku kote huku." Ndio hivyo Wakatoliki wengi walivyo. Badala ya kubaki kwenye shimo lako kuendelea kuchimba upate maji, unaenda kuchimba hapo sijui Mwamposa, Kawe, huyo ndege, huyo umetoka sijui wapi tena, tajeni wenyewe mnakoendaga. Eh? Kwa nani? Hiyo hiyo kama hiyo hiyo ya kwenu hiyo. Sasa mnarudi huko mmechoka, maji hamna, mmenyonyolewa, hakuna kitu chochote. Dini zilizopakwa lipstiki zinaonekana kama ni wadada warembo, kumbe hamna kitu. Na hii imechosha watu wengi sana. Jamani, bakini kwenye kanisa. Bakini kwenye shimo lenu, chimbeni mpaka mpate maji. Kuna kila kitu ndani ya kanisa Katoliki, hamna kitu ambacho hakipo. Kitu kipo. Yaani nyie hamjui vizuri ni wapi utapata Ekaristi. Huko unakwenda kuna Ekaristi. Wengine hata wamheshimu Mama Maria, mama yetu. Hivi unajua siri ya mafanikio ya mapadri wengi ni Mama Maria. Siri ya watakatifu wengi ni Mama Maria. Mama Maria ametokea mara ngapi duniani? Ametokea kule Guadalupe, ametokea Guadalupe Mexico, ametokea Lourdes Ufaransa, Ureno, Fatima, Kibeho. Yote hayo unataka kusema ni uongo? Na anapotokea, anapotupenda, anatuelekeza, wanangu salini rosari. Sitaki muingie kwenye hukumu ya mwisho. Hakuna kifo kibaya kama kutupwa. Mtakatifu Teresa Kalkuta alisema, ajali mbaya kuliko ajali zote ni kufa na kwenda motoni. Bora hata ungesagwasagwa na lori hapo uende mbinguni kuliko ufe uende motoni. Sasa ndio hayo tunahangaika, tunaenda huko, tunaenda kufundishwa kumchukia Bikira Maria ambaye hata hajatukosea kitu chochote. Mama hajakutukana wala hajafanya chochote, unaenda kumchukia mtu ambaye hata hajakufanyia chochote. Mama gani? Sijui nini nini. Amekifanya nini mama yangu? Alafu unampenda mwanae. Kwa mfano mimi nijue unamchukia mama yangu. Mfano mimi hapa Padre PROSPER KESSY. Mimi nampenda mama yangu, sio mchezo. Mama yangu yupo hai. Na hata ukimwangalia ni kama binti fulani hivi. Anaimba kwaya. Na nikisafiri safiri hivi nikipata kitenge lazima niweke kwenye mfuko wangu, nikienda nyumbani nampelekea. Akitembea akienda kanisani anasema mama yake Father Kessy. Kwani sinajisikia na yeye yupo? Leo hii nikusikia unamchukia mama yangu, sikupendi nakwambia. Yesu akisikia kwamba unamchukia mama yake atasemaje? Mama Maria. Nawaambieni ndugu zangu wapendwa, story moja ambayo ni true story, true story. Kule kijijini kwetu Kuna mama mmoja alikuwa anasali sana rozari. Wakatokea wanakijiji wakasema hapa mtaani kuna mtu analoga, kuna mtu mchawi hapa. Inabidi tumlete mganga aje atoe majini hapa. Kipindi hicho kutoka Tanga kipindi hicho wakampeleka kule. Yule mama wakampiga biti, wakamwambia utoe mchango wa kumleta mganga hapa. Yule mama akasema sitoi. Wakamwambia wewe utakufa wewe. Sema nife, sitoi. Basi wakamwambia siku ya Jumanne anakuja. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa kama ni bingwa wa pale kijijini. Anawaambia kwamba jamani, hajatoa, nani hajatoa? Tutamfanyia noma, sio mchezo. Toeni hela. Yule mzee akakusanya zile hela akasema sasa kabla ya kwenda kwa maji marefu nitapanda huku Kilimanjaro huku juu, kuna mganga kiboko yao, naenda kumleta. Na ole wake kama mtu hajatoa hela yote. Watu wakashangilia wakasema hey. Yule mama akaamka asubuhi, yule alikuwa anatishiwa, alikuwa shirika la Mama Ana. Jumanne akaenda kusali kanisani. Ameenda kule, misa imeisha, wameanza rosari, amesali fungu nini moja tu, ile salamu Maria moja tu. Padri akaja kumuomba, naomba unipeleke kwa wagonjwa. Wakaenda na padri kwa wagonjwa. Yule mzee akaondoka asubuhi, akapanda kule juu Kilimanjaro kule. Kuna mganga alikuwa anakaa kwa kipindi hicho. Yule mzee kapanda kule, akashangaa watu wakamkuta kule kwenye saa moja kasoro anaenda kule mlimani. Wakamuuliza, mzee unaenda wapi? Vijana walikutana naye. Akamwambia naenda huku, kuna mtu naenda, narudi nyumbani. Anarudi nyumbani afu anapanda mlima Kilimanjaro. Huko ndio nyumbani. Wakamshika mikono akamwambia mzee huku sio huku. Wakamrudisha. Yule bingwa wao ambaye alikuwa wanategemea arudi kishujaa, akarudi hata alikuwa haoni vizuri, macho kama amepofuka hivi. Akarudi wamemshika, anaona kwa shida. Watu mtaani wamekaa wanasubiri mzee arudi. Bingwa amerudi akiwa ameshikwa mkono. Yule mama yuko nyumbani wala hajafanya chochote. Salamu Maria moja tu ikafanya yule mzee na njia akapotea na macho kwisha. Amerudi kesho yake. Huyu mzee alikuwa amechukua panga la huyu mama. Asubuhi akaamka mapema tu. Yule mama anapika chai nyumbani, akashangaa mtu anakuja anabisha hodi hodi. Yule mzee amekuja ameshika panga ambalo alikuwa amechukua siku nyingi. Nimekuletea panga lako. Akashangaa amekuja. Yule mzee akaja kama baraza kama hapa hivi, akakaa. Akawa anaangalia tu. Yule mama akapika chai akamletea. Akaanza kunywa chai. Rosari, Salamu Maria hii. Chezea mama wewe. Unategemea niendelee na story? Story yangu ikaishia hapo hapo. Hiyo ni miujiza ya moja kwa moja bila chenga. Na muujiza mwingine ambao niliuona ni muujiza wa dhuluma. Nikiwa mdogo mdogo nimeona hii. Kuna mzee mmoja alienda kukopa hela kwa mtu. Huyu baba alikuwa amesoma Uganda Makerere. Yule mzee alikuwa anadaiwa ada ya mtoto. Akaamua kwenda kwa huyu mzee aliyesoma Makerere. Akamwambia baba, naomba unikopeshe shilingi 30. Akaenda akakopeshwa. Wakaandikiana. Muda uliofika yule mzee akapambana akauza kahawa akarudisha ile 30. Lakini aliporudisha 30, yule mzee ambaye ni msomi akawa ameongeza sifuri nyuma ya 30. Ikawa shilingi ngapi? 300. Kuipata 300 ni kazi. Ni kama useme milioni 3 au 30. Ikabidi yule mzee aseme basi. Wakamwambia wewe mzee unajua kusoma vizuri wewe? Akasema mimi nilichukua 30 tu. Akasema hapana, ulichukua 300. Mzee akaambiwa lazima ulipe. Ikabidi mzee atoe shamba lake. Shamba likakatwa. Akampa. Mimi nakuambia sasa hivi niko hapa Kawekamo. Naweza nikakupeleka kwenye hilo shamba sasa hivi. Hilo shamba hajawahi kukaa mtu. Hajawahi kukaa mtu. Mke wa yule baba, kwanza yule baba alikufa. Mke wa yule baba akaenda kule kukata sijui majani ya mgomba. Ile ameenda kukata tu kidogo tap. Jani moja likashuka direct kaingia kwenye jicho. Mtoto wake akajaribu kujenga hapo, nyuki nyingi zikaja zikamfukuza.
Hakuna kitu kimeota pako bea. Sasa hii ni dhuluma. Dhuluma ya ardhi ni mbaya. Nyie ambao mnakula mnadhulumu watu ardhi zao, angalieni. Itakukatakata. Ishi maisha ya kitakatifu. Wapo watu ambao wanasogeza sogeza mipaka ya watu, angalieni. Ardhi sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Na wafundisheni maisha ya kawaida. Sasa hivi natoa mifano tu sasa. Nenda kwenye mifano ya kawaida. Ishi kwenye imani Katoliki ukiwa na maadili mema. Yaani kile unachokiamini kifanane na matendo yako ya nje. Wale ambao mnakaa na wafanyakazi wa ndani, wapendeni. Wapendeni. Wanunulieni nguo. Na pia kama umechukua kijana wa mtu au msichana wa mtu, ikifika miaka 30 aende akaolewe, ndio muda umefika. Menopause haina huruma na mtu. Hakuna mtu ameumbwa kuwa mtumwa wa mtu. Umeelewa vizuri? Yaani wale wafanyakazi wakifikia muda lazima nao wakatengeneze maisha yao. Umeenda kumleta mdogo wako kijijini, amekuja kukaa na wewe huku Mwanza. Ikifika muda fulani mwambie aondoke akaandae maisha yake. Unakaa na mwenza na mtu wako mpaka anatoroka na kuibia. Wewe unafikiri wewe ndio umeumbwa manager na yeye ndio kijakazi wako? Hapa ndio shida inaanzia hapa. Muwe mjifunze kuwa dismiss on time. Let them go and prepare their own life. Wache waende wakaandae maisha yao. Nyie mnakaa nao mpaka wanakuwa wazee. Unajisifia nimekaa na msichana wangu miaka 40. Halafu menopause vipi hapo itakuwaje? Miaka 40 anaenda kuolewa na nani? Azae nini? Atakwepa kisu. Hujui muda wa mwanadamu kuzaa. Kuanzia 29 hapo 30 hapo lazima kama watoto hujawaleta uangalie vizuri. Ukija 40 hapo utakuja tu na vijukuu fulani hivi utachinjwa tu. Kwa maana nimesema vibaya. Elimu ya bure tu hizo hivyo ni vichoko lakini ni ukweli wenyewe. Kingine, hawa wafanyakazi wa ndani muwapende, msiwalaze store. Lakini kuna wengine pia wana vyumba ambavyo ni store. Jamani, kuna watu mnaugua hapa, mnaenda sijui pa mnaenda kutembea paka kwa waganga, lakini hamlali mahali pazuri. Mtofautishe vyumba vyenu na store. Mtoto akikuletea sijui maharage sijui mchele, acha kuweka uvunguni, nenda kaeke store, ulale sehemu yenye hewa. Wewe umeweka sijui nini maini sijui yaliyochemshwa yako hapo. Sijui vitu gani viko hapo. Yaani unaingia chumbani kama unaingia store. Hewa, hewa kwenye chumba chako, elimu ya bure tu hiyo. Hewa, chumba chako kiwe free. Lakini wafanyakazi wanalalaga store, wengine wanalala. Kuna message moja niliona kwenye WhatsApp. Kijana wa kiume anasema sijapenda kwenda kupanga, lakini basi chumba changu kwa kweli kilikuwa kimetumika vibaya. Simenti kibaki wanaleta chumbani kwangu. Toroli la kujengea linaletwa chumbani kwangu. Nondo zimebaki inaletwa chumbani kwangu. Vitu vyote vya ujenzi viko chumbani kwangu. Mimi imebidi niondoke tu nikapange tu nikapambana na hali yangu. Vyumba vya watoto wa kiume mnavigeuzaga store. Tutoke hapo. Sasa wafanyakazi wa ndani huwa mnawalaza sehemu sio nzuri. Kuna baba mmoja na mama mmoja. Huu ni mfano sasa. Baba na mama walikuwa wanapendana sana. Wakamuita mfanyakazi wao wa ndani. Wakamwambia njoo. Akaingia chumbani kwa huyo baba na mama. Alipoingia akakuta kuna AC. We. Akaona kuna ubaridi. Akaangalia kitanda akakuta ni 6 kwa 6. Akasema Mungu wangu, watu wanalala sehemu nzuri hivi. Akasema nitakufa kabla sijalala kwenye 6 kwa 6 ni. Yeah. Basi wakamwambia kesho tutakwambia utabidi ufanye usafi hapa ndani chumbani. Alafu utandike na kitanda hivi. Ukija utawasha AC hapa, hii switch hapa. Basi kesho yake wakaenda kazini. Yule binti akaenda kule ndani akafungua AC, kukaanza kujaa baridi. Jamani, akaanza kucheza cheza. Jamani, kuzuri. Akafanya usafi vizuri akadeki, akatandika mashuka pale. Akasema lakini lazima nilale hapo nipaonje. Nisije nikafa kabla sijalala juu ya kitanda cha 6 kwa 6. Ikabidi ajilaze pale. Oh.
Kasikia jamani, akasema ngoja nichukue shuka kabisa nijifunike, nijione. Akalala akajifunika hivi. Kama unavyojua mwili ukipata starehe, usingizi utakao kuja si wa dunia hii. Yule dada akalala pale, akapitiliza usingizi mzito. Baba akawa kwanza kurudi nyumbani. Acha mawazo mabaya. Najua unawaza nini. Acha dhambi, acha dhambi. Baba akawa wa kwanza kurudi. Aliporudi akafika akasema, mke wangu amewahi leo kurudi, alafu amechoka, ana usingizi, hata sitaki kumsumbua, mwache alale. Baba akabadilisha nguo zake, akavaa nguo za kawaida, akajilaza pembeni. Hataki kumsumbua mama, hataki kumgusa asije akaamka. Baba naye akaishia usingizini. Kifuatacho ITV. Subiri. Kifuatacho ITV. Mama akarudi. Mama aliporudi akaingia, kafungua mlango. He? Akaona mtu amelala pale na baba amelala pale. Akasema hivi ninaona vizuri au ni macho yangu au nini? Sasa nikachukue panga au rungu au kisu au maji ya moto. Akafikiria akasema ngoja nikachukue panga. Akachukua panga. Sasa niende nikawakate pale au nifanye, ngoja niwaamshe kwanza. Akagonga pale pam pam pam, amkeni. Binti akashtuka, akaamka, akakaa. Baba naye huku akashtuka akaamka. Binti anamwangalia baba, na baba anaangalia, he? Baba anaangalia, he, mbona mama yule kule? Huyu nani tena? Sasa swali, tutamwelezaje mama ili aelewe kwamba kulikuwa hakuna shida yeyote? Tutafanyaje ili mama ajue kwamba kulikuwa hakuna shida yoyote? Unaona jinsi ilivyo ngumu. Kuna baadhi ya vita ulivyovianzisha kwa mtu, lakini kwa sababu haujui ukweli. Kuna wengi wanasulubishwa kwa vitu ambavyo hata hawajafanya. Na hujafanya uchunguzi vizuri. Kabla hujatukana mtu, kabla hujamuita mtu mwizi, kabla hujamuita mtu mchawi, kabla hujamuita wewe ni mshirikina, chunguza vizuri. Kuna wengine hata hawana hatia. Kesi hili la ndoa hili lingekuwa ngumu, pengine mama angefunga vitu nyumbani. Nimemkamata mwenyewe. Unapita mtaani unasema nimemkamata mwenyewe, wanaume ni mbwa. Baba ataongeaje? Nimekupitisha sehemu ambayo ni pagumu kidogo, ili uwaze, uache mihemko. Wakati mwingine mnasulubishana kwenye ndoa, mnasingiziana kwa kimeseji tu kimoja tu. Mtu ameandika dear, hello dear. Unaanza kusema dear gani? Dear. Hii dear hapana, haiwezekani, huwezi kumuita mke wangu dear. Dear hapana. Wangu, wangu, hamna. Ndugu zangu wapendwa, waza vizuri. Kuna watu umewasingizia kutokana na vitu ambavyo hata hawajafanya. Chunguza vizuri, utaua innocent people, utawaua watu ambao hawajakukosea kitu chochote. Wale unaowashtumu, wale unaona wabaya, fanya uchunguzi vizuri. Tutoke hapo kwenye ndoa, turudi kwenye ndoa kidogo. Mama, kuna mama ambao wanapendwa na waume zao. Mshukuruni Mungu. Acheni majivuno. Kama unapendwa, pendeka. Story moja sasa. Kuna story moja, mama mmoja alikuwa anampenda sana mume wake. Akasema, yani mume wangu ananipenda, ananijali, yani ananinunulia vitu. Ngoja leo nimtest, niangalie atafanya nini. Mama akaandika barua. Kuanzia leo mimi, mume wake alikuwa kazini. Mama akaandika barua, kuanzia leo sikupendi, narudi kwetu, naomba usinifuate, kwa heri. Akaweka barua mezani. Mama akajificha uvunguni mwa kitanda. Alipojificha akawa anasubiri mume wake arudi kazini.
Ametulia hivi. Mume akarudi kazini. Aliporudi akakuta barua pale, akaisoma. Mke wake anamwambia, kuanzia leo mimi na wewe mwisho, nimerudi kwetu, usinitafute, achana na mimi. Kwa heri. Mume pale pale akachukua simu. Kwanza akacheka, akasema, hey, afadhali. Akaandika namba pale, akatafuta namba akapiga, akampigia mchepuko wake. Halo, yani ile ng'ombe imeondoka. Naomba uje chapu. Yani niko mwenyewe. We. Mama baba akachukua ile karatasi kwa nyuma, akaandika maneno, akaweka mezani, akaondoka. Mama yuko uvunguni, akaanza kulia. Oh, asante Yehova uliyenipa wazo hili. Wewe ni Yahweh. Wewe ni Mungu. Umeniambia nifanye hivi na nimejua ukweli, wanaume sio. Na urudi naenda kwetu sasa hivi. Mama akatoka akachukua begi lake, akaanza kupanga nguo. Lakini kabla hajapanga nguo nyingi, akasema, hivi ameandika nini hapa kwenye karatasi? Akachukua karatasi, akasoma. Akakuta mume wake ameandika, mke wangu mpenzi, nakupenda sana. Na kuona umejificha uvunguni. Naomba utoke huko ukapike chakula, nimeenda kuchukua maziwa hapa nje. Nani ameliamsha dude hapo? Nani amekomoleka hapo? Haya, wapo wanawake hapa ambao mna wanaume walevi. Ni mfano. Huu mfano niliusikia nikiwa darasa la 3. Nikiwa niko nje nasikia padre anahubiri na ukumbuka mpaka leo. Nawaambieni sasa hivi. Mama mmoja ambaye alikuwa na mume wake mlevi, akiwa akirudi usiku anasema, yani leo akirudi sitamfungulia. Baba akarudi usiku akasema simfungulii. Baba amerudi mlevi. Baba akasema naomba ufungue mlango. Mama akasema sifungui, rudi ulikotoka. Unafungua fungue. Sifungui. Mama akaambiwa fungua. Akamwambia sasa hakuna. Hapo nje kulikuwa kuna kisima cha maji. Akamwambia yule mwanaume, akamwambia sasa naona unatamani kubaki mwenyewe. Sasa mimi nitajirusha kwenye kisima, utabaki peke yako. Na hesabu mpaka 3. Usipofungua mlango ninajirusha kwenye kisima. Fungua 1. Mke anasema sifungui. Fungua 2. Sifungui, nakwambia sifungui. Akasema fungua 3. Yule mlevi akachukua jiwe lilikuwa hapo nje, akalirusha kwenye kisima. Chumwi. Mama yuko ndani. Baba John, kimya. Baba John, kimya. Umejirusha kweli? Kimya. Akachukua kitenge, akafungua mlango. Wakati anafungua mlango, kumbe baba na yeye amejibanza hapa karibu na mlango hapa hivi. Mama akatoka na kitenge chake haraka haraka kwenda kuchungulia kwenye kisima. Baba na yeye akaingia ndani chap. Akafunga mlango. Haya, mama akaona baba ameshaingia amefunga mlango. Akamwambia fungua mlango. Ni zamu yako sasa hivi kuita sifungue. Sasa jamani, acheni kushindana na walevi. Kama unaona mume wako amelewa, kaa kimya, achana naye, usishindane na pombe. Utakosea, utakuja kuvunja mume wako meno, utaumia hapa hivi. Kesho yake anaamka anakuambia nilikuwa sijui chochote. Achana kushindana na walevi. Wapo wengine pia wanapambana kuacha ulevi. Kuna mmoja alikunywa bia, akaziona jinsi alivyozinywa, akasema ee Mungu, mimi nataka niache bia mimi. Kuanzia leo sinywi tena. Akachukua chupa, piga huko. Kuanzia leo piga chupa tupu, piga. Wakati anashika hivi, akashika moja ambayo haijafunguliwa. Akasema wewe kaa pembeni, huna hatia yote. Ndugu zangu wapendwa, hivi sasa ni saa 11 kasoro dakika 5.
Tujiandae kwa adhimisho la misa takatifu. Nina mdomo mwenzenu hapa, ninaweza nikapendelea nikapiga bado, lakini mdomo uishie hapa, nijizatiti. Lakini zipo faida nyingi sana za kuwa Mkatoliki, na faida moja hapo ndio kama hii tumeongea hapa, mpaka unajisikia furaha, unaburudika, unapata mapadri wenye flavor mbalimbali. Hiyo ndio furaha ya kuwa Mkatoliki. Nimezaliwa kwenye moja. Weka wimbo hapo first sababu tumalize nao. Wale wanaweza kuja mbele hapa tucheze kidogo, turudi tuingie kwenye misa. Karibu. Imani ya moja, matokeo yale yale. Najivunia sana tume kweli, mimi Mkatoliki najivunia sana yume kweli.